Mwanamke huyu alimuomba Mungu ampatie mume mzungu, lakini miaka kadhaa baadaye akaja akajuta.
I was so tired of everything. I said, God, please give me a white boyfriend who will take care of me, who will give me a family, what I need.
Na baada ya dakika 30 tu Mungu alijibu maombi yake.
Within that minute, God answered my prayer.
Lakini miaka michache baadaye alikuja akajuta.
You understand?
Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, pamoja na maumivu yote aliyopitia mwanamke huyu,
Can you imagine? All your friends, they think
na kusihi ukae na mimi mpaka mwisho ili uweze kujua ni kipi kilitokea kwa mume wake,
is your husband takes care of you. He's the best. You yourself, you know, me, myself, out there, I have the best husband.
mwanzo mpaka mwisho.
And here, the whole village is in my house, coming to rescue me.
Mwanzoni kila kitu kilionekana kuwa sawa. Ni kipi kilichotokea katika ndoa yake mpaka kufikia kusitisha mahusiano?
What else are they going to sell? Nothing else. Everything is sold.
Video hii ilianza kusambaa mtandaoni mwaka 2023 mwezi Julai. Watu kila kona za dunia walikuwa wakijiuliza kutokana na kile kilichotokea. Nilipoitazama video hiyo, nilihisi tu huenda kutakuwa kuna kitu nyuma ya pazia.
Hey, nitawafunga.
Sasa ujifunge mimi na
Hivyo kanibidi kumtafuta ili kuweza kukaa naye chini tuweze kujua ni nini kinaendelea baina yao, na ninampa nafasi ya kuongea, utamsikiliza.
My name is Beatrice Kawira Ireri.
Jina langu ni Beatrice Kawira Ireri.
I'm a Kenyan. Embu County is where I come from.
Mimi ni Mkenya, ndipo nilipozaliwa na ndipo pia nilipokulia.
That's where I grew up, all my childhood.
Mume wangu ni Mrusi, lakini tulihamia kutoka Urusi na kwenda kuishi kijijini kwetu.
My husband is a Russian, but we relocated from Russia, went to live in my village.
Sikutaka kuishi nje ya nchi kabisa. Mimi na mume wangu tulipoenda kijijini kwetu, tulinunua kiwanja na kujenga pale, na ndipo tukaanza kuishi.
I never wanted to live When me and my husband went to live in my place, we bought land, there.
Nilikuwa na furaha sana, na hiyo ilikuwa ni moja ya ndoto yangu kubwa.
I was very, very happy. I mean, that was always my dream. For me, what I can say, I had a very troubled love life.
Kwa upande wangu, kile ninachoweza kusema ni kwamba maisha yangu ya mahusiano yalijaa misukosuko mingi sana.
That's the truth. I had a very, very troubled love life, which even made me not to finish school.
Huo ndio ukweli. Nilipitia changamoto nyingi sana kwenye mapenzi, kiasi kwamba hata sikuweza kumaliza shule, na niliacha shule kipindi nipo kidato cha 3, na muda huo nilikuwa nakaribia kuingia kidato cha 4.
Actually, I ended up at Form 3. I was about to go to Form 4, but a lot of stress and these love life things,
Lakini msongo wa mawazo na mambo haya ya mapenzi vilinifanya nisiendelee na shule, na hiko ndo kipindi changu cha ujana.
you know, that bit of being a teenage and all that troubling people, you know.
Na kiukweli kipindi hiko wanaume walikuwa wakinisumbua sana.
So after that, I had a lot of, I used to sing a lot of bass, you know,
Baada ya hapo nilikuwa nikipenda sana kuimba. Nilikuwa na kipaji cha uimbaji na pia nilikuwa nikipenda sana kufanya filamu.
I had this talent, singing. I loved singing and I loved doing movies a lot. That's where I met a guy who was a musician, he was an upcoming musician also.
Ndipo nilipokutana na kijana mmoja aliyekuwa mwanamuziki chipukizi na tukaanza kufanya muziki pamoja.
Doing, and we started doing music together. Then, while I was working
Yaani huwezi amini, wakati huo nilikuwa nimetoka kuvunjwa moyo na mtu mwingine. Na nilipoanza kufanya kazi na huyo kijana, nikajikuta tu nikiangukia mikononi mwake.
I had just been heartbroken by a guy. So when we started working together, I just fell,
Yaani huwezi amini, kwa kipindi hiko alikuwa akinifariji sana. Lakini wakati huo tulikuwa pia tukifanya kazi pamoja.
right into his arms. You can imagine.
Hivyo tulichanganya kazi na mapenzi.
So he was like comforting me while we are working together.
Maisha yangu ya mapenzi yalikuwa na mkanganyiko mkubwa sana.
So it's like it's a match of love life, you know.
Nilikuwa nikiamini kuwa na mahusiano na mtu ambaye unafanya naye karia moja inaweza kusaidia.
So I thought, okay, if you can be together and you are working the same field and all that.
Tulikuwa tukifanya show mbalimbali katika hoteli kubwa na vilabu vikubwa, na nilikuwa nikiimba huko.
So we would go to big hotels, like clubs.
Kiukweli tulikuwa tunapata pesa nzuri tu.
I performed there, yes.
Kila siku tulipokuwa tukifanya show, watu walikuwa wanajaa kweli kweli.
We would, and we were making some good, good cash every night. Okay, whenever we had a show, it was a live show, eh? It was making some good cash.
Siku moja niliamua kurudi nyumbani kwenda kumjulia hali mama yangu, na mipango yetu ilikuwa ni kwamba yule kijana aje baadaye ili niweze kumtambulisha kwa familia yangu akiwa kama mpenzi wangu.
So I went back to see how my mom was doing. And so this guy was to come home and I introduced him to my family, you know, as my guy. When he came, when I traveled
Wakati huo nasafiri kwenda nyumbani, nikaja kugundua kwamba nilikuwa mjamzito.
I just went and realized I was
Nilifurahi sana kwa sababu nilitamani kupata mtoto.
okay. And I was very happy because
Tulikuwa tukisafiri sana na nilikuwa nikijiuliza, itakuwaje kama siku moja nitapata ajali na sina hata mtoto mmoja?
I wanted to have a baby, you know, you were traveling so much.
Si nitakufa bila kumwachia mama yangu faraja?
And I was like, what if one day I have an accident and I don't have somebody to take out my name, or, you know, I have not given my mom a grandchild.
Na ndio maana nikaamua kushika mimba. Lakini huyu kijana alikuwa ni mtu ambaye akinipa stresi sana.
So I was very happy to have a baby.
Ingawa nilikuja kumtambulisha kwa familia yangu, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, nikaja kugundua kwamba hatuwezi kuwa pamoja.
He is that guy that can give you stress until you have no way.
Na cha kushangaza baadaye, nikaja kugundua kwamba ana watoto kila mahali. Yaani, alikuwa amezaa na wanawake wengi sana.
So I introduced him to my family. See, we are not going to be together because he Is this guy who has kids everywhere. I came to realize later, he is with everybody.
Huyo kijana alikuwa na mahusiano na kila mtu. Kiukweli nilishangaa sana kwa sababu muda mwingi nilikuwa niko naye pamoja, lakini kumbe alikuwa na mambo yake nje.
That is why even I was like, yeah, we are working, but I don't even know where he's going.
Jambo baya zaidi nililogundua ni kwamba nilikuwa nikimjua juu juu tu, sikujua undani wake.
He's going to girls, girls, girls. I'm like, and the worst thing that I came to realize, I didn't know him well, and I came to realize we stayed for a full year together.
Tulikaa mwaka mzima pamoja, lakini kila tulipokuwa tunakwenda kufanya show, alikuwa akitoka na wasichana wengine, wakiwemo hata madensa wetu.
Oh, every time we went out for a show, he was going out with girls, with our dancers. So we would go to very good hotels to make the shows. We would have our bedrooms, for the dancers, for the businesses and all that, the upcoming musicians.
Tulikuwa tukikaa kwenye hoteli nzuri sana. Ana pia madensa wetu tuliwapangia vyumba vyao vizuri tu, na wasanii wengine ambao walikuwa wanatusapoti, tulikuwa tuna vyumba pia.
But now I would find
Lakini siku moja baada ya kuamka asubuhi, kumwangalia mpenzi wangu sijamkuta.
at night when I woke up, actually in the morning when I woke up, oh no, my guy is not here. So I ask around, msanii mkubwa yuko wapi? Where is he? And I tell he's in the other guest room.
Nikaanza kuuliza, yuko wapi?
So I'm going to the guest room, find him, and he's coming out with a girl.
Na watu waliweza kunielezea kwamba yupo kwenye chumba kingine. Nilipoenda huko kugonga, nikaona anatoka na msichana mwingine.
I was like, I am here, pregnant.
Wakati huo nilikuwa ni mjamzito.
I was like, what is this?
Nilikuwa nikijiuliza maswali mengi sana.
What is happening?
Hiki ni nini kinatokea?
And
Na ukweli ni kwamba nilitokwa na machozi na sikuweza kuamini kwa kile kilichotokea, kwa sababu nilikuwa tayari nina mimba yake.
I cannot say I was really in love with that guy. But I found myself in a situation, we're already working together, we are already a couple.
Na ubaya zaidi, tulikuwa tukifanya kazi pamoja, tunapata riski pamoja, na watu wengi wanajua kama sisi ni wapenzi.
And I thought, okay, we can make it work.
Unaona, yani ni jambo la aibu sana.
So I started getting a lot of stress with him going out with girls and
Kwa hiyo nikaanza kupata msongo mkubwa wa mawazo, kwa sababu hiyo ikawa kama mlango kwake kuanza kufanya mambo mengine.
is having girls everywhere.
Na tayari kumbe kipindi hiko alikuwa na watoto.
He has a baby mama already. So it came to a point, one time, his baby mama came to my place and she was like, you know what?
Nakumbuka siku moja mwanamke ambaye sitaki kumtaja jina alikuja nyumbani kwangu na akaniambia kwamba ana mimba ya mwanaume wangu.
This guy is saying that his I don't want to say his name.
Unajua nilishangaa, nikasema oh, kweli?
So this guy is saying that pregnancy I was like, oh, really?
Na hapo nikapata msongo mkubwa wa mawazo. Nakumbuka hiyo ilikuwa ni mwaka 2021.
So I got a lot of stress.
Baada ya mambo yote hayo nikaamua kurudi nyumbani.
2021, yes, around there.
Yaani kipindi hiko nilivurugwa kana kwamba sikuwa najua hata kliniki za wajawazito na mambo yote hayo.
So when I went back home, I didn't even know about antenatal clinic and all that.
Siku moja dada yangu alinichukua na kunipeleka hospitalini.
So my sister took me one day, and when the doctors went to do the first viewing how the baby is, the baby who was kicking, I was waiting for, they told me, no, the baby is not alive.
Madaktari walipoanza kumchunguza mtoto wangu, yule mtoto nilikuwa nikimsubiri kwa hamu, waliniambia hapana, mtoto amekufa. Nilihisi mshtuko mkubwa.
So and I remember myself crying in that Ishiara hospital. I was just everywhere confused and
Nakumbuka nililia sana hospitalini. Yaani kiukweli sikuamini kwa kile kilichotokea.
just
Nilizunguka huku na kule nikiwa nimeshikwa na mshangao, huku nikilia.
cried. I had never cried like that in my life.
Sijawahi kuhisi uchungu kama huo maishani mwangu.
It was a baby boy.
Mtoto wangu alikuwa wa kiume.
I was like, this is my first baby. So this baby is even saying is not his.
Siku zote nilikuwa nikikaa na kusema kwamba huyu ndio mtoto wangu wa kwanza, lakini nilikaa na kuwaza nikasema kwamba sio riski yangu.
I gave birth to him, he's dead, you know.
Kiukweli nilikuwa nikilia sana.
And make matters worse, that baby stayed in my stomach for a full month dead, and I did not know.
Kilichonifanya nihisi vibaya zaidi ni kwamba mtoto huyo alikaa tumboni kwangu kwa mwezi mzima akiwa tayari amefariki, nami sikuwa najua.
Sometimes, let me tell you, the doctors were like, Betty, are you serious?
Madaktari walinishangaa sana wakiniambia kwamba, Betty, imewezekana vipi umekaa na mtoto huyu mwezi mzima tumboni kwako na ukabaki mzima?
You could be dead if this baby has stayed in your stomach for a full month, dead in your stomach.
Nikamwambia ni kweli, lakini bado niko hai. Kiukweli hata wao wenyewe walishangaa.
I told them, it's true.
Nilikuwa nikisikia tu maneno kutoka kwa watu kwamba mtoto anauma, lakini hiyo siku ndio niliamini, maana nilikuwa sielewelewi, ni nusu kuchanganyikiwa.
I'm not dead. So it had happened. This guy, when we went to stay that my side, we went from Kisii, we went to live in Embu.
Mtoto ambaye nimemhifadhi tumboni mwangu nikiwa na matumaini kwamba yeye atakuwa ndo furaha ya maisha yangu, leo hii ninaambiwa amekufa.
I had a lot of things I had left in Mombasa because I used to live in Mombasa before.
Kiukweli sikuweza kuelewa kabisa cha kufanya, nikichanganya na kuumizwa na mapenzi ndo kabisa.
So we planned, okay, go for the things. When you come back, we meet again.
Kuna wakati nilikuwa natamani hata kufa.
Things, I remember I was, treated at the hospital.
Namwambia Mungu, haya majaribu yote umeniletea mimi peke yangu, kwa nini usichukue tu roho yangu nikapumzike? Wazazi wangu walikuwa wakinitia moyo na kunipa maneno ya faraja muda wote.
And then I came to realize that guy had also infected me with some diseases he had collected somewhere else with infection.
Baadaye mimi na yule mwanaume tulihama kutoka Kisumu na kwenda kuishi sehemu nyingine. Kabla hapo nilikuwa nikiishi Mombasa na nilikuwa nimeacha vitu vyangu vingi tu huko.
I was like, oh gosh.
Tulipanga kwamba nitaenda kuvichukua kisha nirudi tuanze maisha pamoja.
So I was treated in that hospital. So I went back home.
Mbaya zaidi bwana, kumbe na yule mwanaume naye alikuwa ameniambukiza magonjwa yake ya zinaa.
That was around October of 2014.
Nilihisi mshtuko mkubwa sana. Nilipokea matibabu na kisha nikaamua kurudi nyumbani.
So I stayed for all those months, but now in December, I said, no, I need to go back to Mombasa to start my life afresh.
Na nilikaa nyumbani kwa miezi michache, lakini ilipofika Disemba niliamua, nikasema hapana, lazima nirudi Mombasa na kuanza maisha upya. Nilikuwa nikiipenda sana Mombasa.
I loved Mombasa. When I came, I had been taught by my dad.
Nilipofika Mombasa, mama yangu alikuwa amenifundisha mambo mengi sana.
Whenever my mom used to live here, we would come to visit her.
Wakati mama yangu alikuwa akiishi hapa, tulikuwa tukimtembelea mara kwa mara, na alikuwa akiuza nguo za mitumba.
She used to sell second hand clothes. So I liked getting into business.
Nilipenda sana biashara hiyo. Hivyo nikaenda katika soko moja vile linaitwa Kongowea na kununua nguo za mitumba.
I went to Kongowea Market, bought second-hand clothes. I liked doing that business.
Nilifurahi sana kufanya biashara hiyo, na hivyo ndivyo nilivyoanza kujikimu.
So that's how I started surviving. I When I came back to the private beach to relax there, to swim.
Na niliporudi, mara nyingi nilikuwa nikienda ufukweni kupumzika na kuogelea. Kiukweli sikujua kuogelea, lakini nilikuwa nikivaa tu mavazi ya kuogelea na kuingia kwenye maji.
I don't know how to swim very well, but you just get your swimming costume, go stay in the water, it's very warm.
Na furaha yangu ilikuwa ni kuingia tu kwenye yale maji ya vuguvugu. Na nilikuwa nikiogelea tu kama mtoto.
So that's your swimming. So I came to a point that I started getting very tired of our life here in Kenya.
Kiukweli baadaye nilianza kuchoshwa na maisha ya Kenya. Na hiyo ni pamoja na yale mambo ambayo yamenitokea, kuvunjwa moyo tangu nilipokuwa shule nikiwa na mpenzi wangu wa kwanza ambaye alinifanya niache masomo, na nilipotoka huko nikakutana na kijana mwingine ambaye nilimpenda sana, lakini baadaye nilihisi kuchoshwa na mambo yake, na mbaya zaidi nikabeba mimba yake, lakini mtoto hakuwa riski.
Let me tell you, because of being heartbroken, I had, when I left school, I had that my first boyfriend, the teenage boyfriend that who made me leave school. And when I was there, I met this guy, I was so much in love with.
Na wakati huo huo nikiwa na ujauzito wake, yeye akawa anaendelea na wanawake wengine.
And now I got this guy that I miscarried his pregnancy, and he was there like with every woman he was meeting.
Kiukweli nilichoshwa sana, lakini na mimi nilikuwa nikihitaji kuwa na familia yangu. Na kutokana na hayo mambo ambayo alikuwa akinifanyia, nikasema hapana, haya sio mapenzi.
But I wanted to make a family.
Nimechoka na hawa wanaume wa Kiafrika, tena hususan wanaotoka Kenya.
I was like, no, this one, no. I'm fed up with this African Kenyan man.
Nikasema hapana, hawatanifaa.
I was like, no, this is not what I want.
Nikasema haya sio maisha ninayoyataka.
I don't want, I need somebody who is serious, for a relationship.
Nahitaji mtu ambaye yuko makini katika mahusiano, ambaye atanipenda kweli na kunitunza na kunijali.
I was 22 years and I am ready for a serious relationship.
Wakati huo nilikuwa na umri wa miaka 22 tu.
That's crazy.
Na nikawa niko tayari kuwa na mpenzi ambaye atanijali kweli.
So,
Siku moja nilienda ufukweni kama kawaida yangu, na nilienda huko kupumzika.
one day I went to the beach just to relax as usual.
Kuna sehemu ambayo napenda sana kupiga picha.
And there's a place I love to take pictures. So we stayed there, and one guy said, oh, Petete, you look very stressed.
Mtu mmoja akaniambia, unaonekana una majonzi sana, naweza kukununulia hata kahawa?
Can I buy for you coffee? I said, no.
Nikajibu hapana. Na sehemu ambayo nilikuwa nikipenda kupiga picha ilikuwa ni kwenye vibanda fulani vya ambavyo viko ufukweni, mahali ambapo nilikuwa nikikaa chini kwenye kivuli na kupumzika.
Where I used to go to take the photos, just, the stalls for the picture. So I would go to relax there under the shade. And I say, oh, baby, can I buy for you coffee?
Akaniuliza tena, naweza kukununulia kahawa?
No, I don't feel like it, but I'm waiting for the water to come back.
Nikajibu hapana, sijisikii. Nikamwambia kwamba nasubiri maji yarudi ili niweze kuogelea.
It had already gone. I'm waiting for the water to come back. Then I can get
Wakati huo maji yalikuwa yamesharudi, na hapo nilikuwa nikijiandaa kuvaa mavazi yangu ya kuogelea na kuingia kwenye maji ili niweze kuogelea.
costume and get in the water. So I was like, I was now there sitting down, and my childhood memories started coming back.
Na nilipokuwa nimeketi pale, akili za kitoto zikaanza kunijia.
I said, wow, I see young ladies passing through here with white guys, white and yeah, I mean, couples.
Nikasema wow, naona mabinti wadogo wakipita hapa na wazungu wakiwa kwenye mahusiano yao wakifurahi na wapenzi wao. Na ndipo nikaanza kusema, ase, haiwezekani, nahitaji kupata mpenzi mzungu.
I wish I can get one. Now my childhood memories started flooding back.
Nikaingia kwenye maji, lakini niliingia kwenye maji mafupi kwa sababu mimi sio mwogeleaji.
I was like, no, I need one.
Siwezi kabisa kwenda kwenye maji mengi na kuogelea.
I need a I need to get to have a white boyfriend.
Siku hiyo kiukweli nilitembea umbali mrefu sana kwenye ufukwe huo.
I got into the water and I was there just near the beach because I tend to go to the further water.
Nilienda kwenye ufukwe mmoja unaitwa Big Tree Beach, ambapo mara nyingi kuna kuwepo na wazungu na kulikuwa na hoteli kubwa tu.
I'm not a good swimmer. And then that day, I had trekked from Bamboo, from private beach to near the Big Tree Beach.
Niseme ukweli tu, sijawahi kuingia kwenye hoteli yoyote ile ya kitalii. Nilipokuwa ndani ya maji, niliwaona wazungu wachache wakiwa na wapenzi wao mbalimbali, tena wadogo, wakicheza ufukweni na kufurahi.
This Big Tree Beach is a place where tourists go. Yeah, and it's a big hotel.
Maeneo ambayo nilikuwa nimekaa ilikuwa ni karibia na hoteli moja hivi ya kitalii.
I have never been to that hotel, never in my life.
Kwa hiyo wazungu wengi wakawa wanatoka kule wanakuja kuogelea.
Actually, I've never entered a tourist hotel before.
Nilikuwa nashuhudia kweli wazungu walikuwa wanaogelea na wapenzi wao.
So when I was there in the water, I just saw some white guys and with some girlfriends, their girlfriends, on the far end, and they were just playing on the beach. And I said, then just that same moment, a girl passed, another couple, a biracial couple, just passed just near me.
Na wakati huo nikiwa nimekaa ufukweni, msichana mmoja mdogo mdogo tu alipita na mpenzi wake. Nikasema hapana, Mungu,
I was like, God, no, God. If this girl here, who is not even beautiful like I am, can have such a handsome white guy, why can't I?
kama huyu msichana ambaye hata sio mrembo kunizidi mimi anaweza kupata mzungu handsome kiasi hiki, kwa nini usinipe mimi Mungu?
I said, God, you need to look down on me now today.
Mungu, hata mimi nahitaji kuwa na mpenzi mzungu ambaye atanikumbatia kwa mapenzi ya kweli na sio kama mapenzi ya Waafrika yaliyojaa udanganyifu, mateso na manyanyaso.
I was so tired. I said, God, no. A white boyfriend who will take care of me, who will give me a family, what I need.
Nahitaji mzungu ambaye atanipa familia nzuri.
Did you really pray?
I prayed. And I told God, if you don't give me, I'm done with this life. I was like, I'm going to end my life because I've been going through so much stress. I'm at my end. So I tell you, Afrimax, within that minute, God answered my prayer. I tell people it's destiny. And if you believe in God, you pray something, you believe it. I was at my end. I said, no, I need a guy, a white, and particularly a white guy. I don't care about the, I didn't even tell God what the age I want, what age I want. I just said, I need a white guy who can love me truly without all this blah, blah, cheating, cheating, eh? Who will give me a family within 30 minutes. As I was playing with my water, a handsome guy came.
Ndani ya dakika 30 nilipokuwa nikichezea maji, ghafla akaja kijana mzungu mwenye sura nzuri sana.
Very, very handsome white guy.
Yaani kiukweli ni mzuri sana.
Came from, I don't know where, I think he had gone back to the big tree, to the hotel.
Sijui alitokea wapi. Lakini mawazo yangu nikajua kabisa huyu atakuwa alikuwa akitokea hotelini. Maana kule Big Tree Beach kulikuwa na hoteli kubwa tu ya kitalii.
And so to the restaurant.
Na kiukweli nilimuona akitokea upande ule ule wa kwenye hoteli.
I just saw a guy walking towards me.
Alikuwa akitembea akija kwangu, akaja akaanza kucheza na maji, lakini hakuweza kuzungumza Kiingereza.
Started playing with water. Doesn't speak English, is speaking only a language I don't even understand.
Alikuwa akizungumza lugha ambayo sikuelewa hata kidogo.
I was very good in English. I cannot say, okay, I was an A in English that time, but it's gone now.
Wakati huo nilikuwa niko vizuri sana kwenye Kiingereza, lakini sikuweza kusema chochote. Nikawa nawaza, kumbe sio wazungu wote ambao wanaongea Kiingereza eh?
Growing old. So I thought, okay, all white don't speak English.
Aliponikaribia nikagundua kwamba haongei Kiingereza hata kidogo, bali anazungumza Kirusi, lugha ambayo sikuielewa hata kidogo.
So when he came to me, I was like, he's not speaking English. He's speaking Russian, a language I don't understand. So it was Russian. And it was like, me, you, swim, swim, action. Now this is the love language.
Akawa anaongea kwa ishara, mimi na wewe, kuogelea, kuogelea, action, action.
Action, action, Me, you, swim, swim.
Nilikuwa najibu kwa mchanganyiko wa Kiingereza na ishara nikisema mimi hapana kuogelea, hapana kuogelea.
Me, no swim. My English mixing with the actions. So I was like, okay, the guy trying to show me how to swim. And then me through restaurant, you.
Akanionyesha jinsi ya kuogelea, kisha akasema mimi tuk tuk, mgahawa wewe.
I was like, God has brought this man. I'm not leaving him.
Ghafla nikajua na mawazo, Mungu ameniletea mzungu huyu, sitaweza kumwacha. Kwa nini nimwache mtu ambaye Mungu ameniletea?
So why should I leave this man that God has brought here?
Alikuwa mtanashati kiukweli na mwenye sura nzuri.
He was handsome. Yeah, I think it was around 33. Very handsome, big, white guy.
Nafikiri alikuwa na umri ambao unakaribia kama miaka 33 hivi.
So we went to the hotel, and then this guy that now is my husband, he was there.
Tulielekea hotelini na huko nikamwona mtu ambaye sasa ndio mume wangu. Hebu fikiria, yule kijana aliyenitoa kwenye maji alitumwa na mtu kunipeleka sehemu hiyo.
Can you imagine? This guy who brought me from the water was sent to bring me, I don't know by God or by what.
Yaani sijui hata alitumia mbinu gani kunichukua pale. Sijui alitumwa na Mungu mwenyewe, nashindwa kuelewa kabisa.
From the water. There were three guys, eh?
Baada ya kufika hapo nilikuta wanaume watatu.
So each two of them, who is my husband now, had a girlfriend.
Kila mmoja wao niliyomkuta hapo alikuwa na mpenzi wake, lakini huyu mmoja aliyenileta hakuwa na mpenzi.
The other guy also had a girlfriend, but now the one who brought me didn't have a girlfriend.
Nikajiambia kimoyomoyo, huyu mkaka ndio wangu sasa, siwezi kumwacha.
So I was like, yeah, this now my guy. Nimefika.
Na baada ya kukaa hapo kwa dakika kadhaa, nikaja kugundua lengo lao.
So they started talking like there. I said, agree with what I don't understand, but I agree with whatever they tell me because, yeah, this is my guy that God has brought.
Kumbe wale lengo lao lilikuwa ni kunichukua mimi na kunifanya kama kahaba. Wakawa wanaongea lugha yao, mimi sikuwa nawaelewa hata kidogo. Na yule mwanaume ambaye alikuja kunioa baadaye, wakati anaongea na mwenzake, yule mwenzake akaanza kuniambia, wewe na huyu short time, short time, 40,000.
So they were telling me about, you, this guy, you, him, short time, 2,000.
Sikuelewa short time kwa maana gani.
Didn't know what is short time. I came to know later. I always told myself, you all these, you guys, you are telling me I go with that guy for short time, 2,000.
Na nilikuja kuelewa baadaye kwamba niondoke na yule mwanaume ambaye yuko peke yake kwenda kulala naye. Kutokana hawajui vizuri Kiingereza, baadaye nilikuja nikawaelewa.
I was not a prostitute, so I didn't know about this.
Nikamwambia yule ambaye alikuja kuwa mume wangu sasa, hii ni nini? Nyinyi mnaniambia niende kwa shilingi 40,000?
I wasn't a prostitute. I had never been with a white guy before.
Sikuwahi kuwa kahaba wala kuwa na mzungu hata siku moja.
This is my first time with a white guy.
Hii ilikuwa mara yangu ya kwanza kuwa na mzungu.
I had never been a prostitute to know whatever terms they use.
Kwa hiyo sikujua hata maneno waliokuwa wanatumia. Walizungumza kwa muda, kisha mume wangu akaniambia kila ninachoambiwa niseme ndiyo.
So they spoke, spoke, spoke. My guy says, you say yes, yes. Okay, I said yes.
Nikasema sawa. Tukanywa waini.
Oh, we drank our wine, and then they told us, okay, we're going back to Mtwapa.
Kisha baadaye wakasema wanarudi huko ambako wanaishi, unaweza kuungana nasi?
We live in Mtwapa. Can you join us?
Nikasema sawa, kwa nini nimwache mtu ambaye Mungu ameniletea?
I said, okay. Why should I leave the guy that God has brought me? We went, we stayed together for 3 days. So these guys, the girlfriends we were with, they told me,
Tuliweza kuwa pamoja kwa siku tatu. Wale wasichana tuliokuwa nao wakaniambia, unajua nini Betty, ukikaa na mzungu kwa muda wa siku 3 au wiki, basi ni wa kwako milele.
you know what, Betty? You see this, when you stay with a white guy, like for that long, 3 days or a week,
Nikasema kweli, huu ni wangu milele?
he is yours permanent. I was like, really?
Lakini siku ya tatu niliambiwa niondoke.
Then I'm here, I'm permanent. This is my man permanent.
Nikamuuliza mmoja wao, kwa nini sasa niondoke? Akaniambia, huyu jamaa amesema anataka kupumzika, na alitumia application ya kutafsiri lugha kwa sababu asingeweza kuongea Kiingereza.
I'm not here permanent. This is my guy. That's what I told myself. Yeah. So, but now the third day I was kicked out.
Tulikuwa tukizungumza kwa lugha ya ishara tu. Akasema, nataka kupumzika, wewe rudi nyumbani, nitakupigia simu.
So they said, I was told, this guy told me,
Nikasema sawa. Lakini kati ya wale wasichana kuna mmoja aliniambia kwamba Betty unafukuzwa. Baada ya kuambiwa hivyo na huyo mzungu, nikakumbuka yale maneno ambayo wasichana waliniambia.
he wrote on the phone, he wants to rest, translator, he doesn't speak.
Nikagundua kuwa huyu mzungu alinichukulia kama kahaba.
We were speaking only love language, actions.
Nikamuomba kalamu na karatasi, kisha nikamwandikia barua. Unajua nini? Mimi sio kahaba.
And he told me, I want to rest.
Nilipokutana na wewe, nilitaka mtu wa maana kwenye maisha yangu.
You go home, I'll call you.
Kwa hiyo kama unatafuta kahaba, usiniite tena, sitarudi tena hapa, na usije ukajaribu kunipigia simu.
And I said, okay. But then I realized, I remembered what the girl said. You are being kicked out, Betty. I was like, this guy thinks I'm a prostitute. So I wrote a letter. Give me a paper and a pen. I wrote to him, you know what? I am not a prostitute. I actually, when I met you, I wanted a serious guy. So if you are looking for a prostitute, I won't even come back. Don't even call me to come back. I told him, you friend, translate. You friend, translate. English 1-1. Eh? So I went back home and continued with my business.
Nikamwambia rafiki yake aweze kutafsiri. Nikarudi nyumbani na kuendelea na biashara zangu.
Then what happened?
Sina kumbukumbu vizuri ni siku ngapi zilipita, zinaweza kuwa kama siku 3.
I don't remember how many days I stayed there, like 3 days.
I live.
Kisha mmoja wa wasichana wa wale wazungu akanipigia simu, akaniuliza uko wapi?
That one of the girls called me. She told me, Beatrice, how are you doing?
Nikasema niko nyumbani tu, nikiendelea na biashara zangu.
I'm fine.
Akasema sasa ngoja nikuambie jambo, tunahitaji urudi hapa.
Where are you? I'm in Bamburi, home to continue my business.
Unajua nini? Wale jamaa wamekuhitaji.
She told me, now, let me tell you something.
Nikamwambia siwezi kuja huko kwa ajili ya kufanya uzinzi.
We need you to come back here. We used to stay at Hastings Hotel.
Siwezi kufanya kitu mnachotaka. Sijawahi kufanya mambo ambayo nyewe mnataka mimi niyafanye.
You know what I told her?
Ulisoma ujumbe wangu ambao niliuandika kwenye hiyo barua?
You know what? Those guys want, prostitution.
Akasema ndiyo, tulisoma wote, na ndio maana huyu jamaa mwingine amevutiwa na wewe.
I cannot be able to do this. I have never done this in my life. Did you read the paper I wrote to that guy?
Hivyo ndivyo ilivyotokea.
He said, yeah, we read it and all that. And that is why this other guy is interested in you. Now, my husband. That's what happened. So he went for the friend who was speaking a better English. And we spoke.
Basi mwanaume huyo alitoka na kwenda kwa rafiki yake ambaye anajua Kiingereza ili niweze kuzungumza naye.
I told him, no, for me, I'm not interested in this prostitution thing.
Nikamwambia hapana, mimi sihitaji hiyo biashara ya uzinzi.
If you guys are doing prostitution, I came here only because you said you are seriously interested in me.
Mimi sio kahaba. Kama nyinyi mnafanya uzinzi ni nyie, lakini mimi sikuja hapo kwa sababu ya kufanya kitu mnachokitaka.
If you are seriously interested in me, we can try it.
Nikamuuliza, kwani nyie mlikuwa mna nia nzuri na mimi?
I was like, yeah, I'm very, very much And I was very, very serious about this.
Akasema ndiyo, mimi nina nia ya kweli na wewe, na mimi sitaweza kukuzingua, hivyo nakuomba uje.
This is the guy then I was looking for.
Kiukweli nikasema sawa, kwa sababu nilikuwa nina nia ya kuwa na mzungu.
And we started dating.
Nikasema okay, hamna shida.
We started dating, and that's how I met my husband.
Tulianza kuchumbiana. Basi tukakutana na tukaanza mahusiano rasmi, na hivyo ndivyo nilivyokutana na mume wangu.
Now when I met my husband, we stayed together for 2 weeks.
Sasa nilipokutana na mume wangu, tulikaa pamoja kwa wiki mbili, tukiwa na mahusiano ya kawaida tu, na baada ya wiki mbili alitakiwa kurudi kwao, kwa sababu yeye hapa Kenya alikuwa ni kama mgeni tu, na alikuwa na visa ya utalii tu, hivyo alilazimika kurudi kwao.
We were dating, and he had to go back to his country. Because, remember, he's a tourist. He's on a tourist visa. He had to go back to his country.
Na baada ya yeye kuwa na wazo hilo, mimi nikasema sawa, nitarudi zangu Bamburi kuishi, niendelee na biashara yangu kama kawaida huku nikimngojea.
And for me, I thought, okay, I will go back to where I used to stay in Bamburi, continue doing my hustling, and I wait for him. I remember I knew that this guy was so much in love with me.
Kiukweli siwezi kuficha, kwa huo muda mume wangu alikuwa ananipenda vibaya mno bila kujali nilivyo.
And I can tell you, my husband was very much in love with me. No matter whatever that has been happening, that guy, when we met, he was very, very much in love with me. Because that night we were taking them to the airport to go back.
Na siku ambayo alikuwa anarudi sasa Urusi, wakati tunawasindikiza uwanja wa ndege, akasema hapana, Beatrice mpenzi wangu, tunatakiwa twende wote Russia.
He was like, no, Betty, we need to go back to Russia together. Remember, I don't even have a passport. I've never had a passport in my life.
Kumbuka mimi wakati huo sikuwa hata na passport.
This guy here says, no, Betty, I'm not leaving you.
Sijawahi kuwa na passport kwenye maisha yangu yote. Na huyu jamaa alisema kwamba hapana mpenzi wangu, siwezi nikakuacha peke yako, tunakwenda Russia pamoja.
We are going to Russia. How do I get a passport for you? We go. So he'll go to the hotel manager. Can you tell me how am I going to get a passport for her?
Akaniuliza, nawezaje kupata passport kwa ajili yako? Na tulienda kwa meneja wa hoteli hiyo kumuuliza namna ya kupata passport.
We need a visa passport. Okay, they told him it's not possible.
Nikamuuliza process, akasema kwa sasa itakuwa ni ngumu kidogo, hivyo natakiwa ningoje.
So I'm going to wait for you. I told him, I'll wait for you. You just go back.
Nikasema sawa, nitangojea.
Then we plan everything. And I'll wait for you.
Kiukweli kwa mambo alikuwa ananifanyia, nikajua dhahiri mwanaume huyu ananipenda.
So I waited for him as I was going to my business.
Na kwa hiyo wiki biashara yangu ililala kabisa.
And
Basi mambo baada ya kuwa mengi kidogo kufuatilia passport, ikabidi yeye aondoke.
so when he came back,
Akaniambia anakwenda lakini atarudi, na mimi nikakubali, na ndio nikarudi kwenye biashara yangu.
he wanted us to have a wedding. But unfortunately, when I came back, I was very, very sick.
Kiukweli nilikuwa na hamu naye sana, na aliporudi alitaka tufunge ndoa.
Yes, I was almost dying. I remember, I don't know, it was stomach ulcers, because when I went to the clinic, I think the stress of my previous relationship, they gave me stress, a lot of stress.
Lakini kwa bahati mbaya, wakati huo nilikuwa ni mgonjwa sana. Yaani hali yangu ilikuwa ni tete, kwa sababu nilipoenda hospitalini waliniambia nina vidonda vya tumbo.
I got some stomach ulcers. So I was like vomiting like this.
Ndivyo ambavyo vilikuwa vinanisumbua, na hiyo yote ni kwa sababu ya msongo wa mawazo kutokana na mahusiano yangu ambayo niliwahi kupitia.
Okay, I remember that day, I started having stomach. We were to go to the beach, Copacabana Beach, to relax there, friends and that.
Mahusiano yangu kiukweli ya mwanzo yaliniletea msongo wa mawazo, na ndio maana nikapata vidonda vya tumbo. Nilikuwa nikitapika sana.
So I went to the salon.
Nakumbuka siku moja tumbo liliniuma sana. Tulikuwa twende kwenye bichi ya Copacabana na tulitaka kwenda huko kupumzika nikiwa mimi na marafiki zangu.
I was at the salon. They didn't finish. I told them, let me go to home to pick some tablets, then I'll come back.
Hivyo nikajiandaa nikaenda zangu saluni kutengeneza nywele. Wakati niko bichi na marafiki, nikasema ngoja nirudi nyumbani kwanza, nikachukua vidonge kisha nitarudi.
When I went, I never went back to the salon. I was taken to the hospital.
Nilipoenda nyumbani sikuweza kurudi tena bichi, nilikimbizwa hospitalini.
And it was at the hotel.
Na kipindi hiko mpenzi wangu alikuwa amesharudi, walikuwa wako hotelini, na wanapokuwa hotelini kwa sababu wao ni wageni, wanakuwaga na dawa za kupunguza maumivu na vitu kama hivyo.
So I was to go pick painkillers they always tourists, they that. So I took some tablets. And so when I came out going back to the salon, I fell down on the street.
Yaani kipindi hiko nilikuwa nikiumwa sana. Sijawahi kudondoka kwa sababu ya vidonda vya tumbo, lakini hiyo siku nilidondoka mtaani huku nikitapika vibaya mno, na pia nilikuwa nikigaragara kwenye ardhi.
I was vomiting. I was like rolling on the ground. I'm not sure I came, but they was like, no, we need to take you.
Nakumbuka kabla sijapelekwa hospitalini, wakati niko chini na garagara, jamaa mmoja akiwa na pikipiki yake na alikuwa akielekea kazini, na alikuwa yuko smart kweli.
Somebody was going to work, I guess. He was on a motorbike, all well dressed. Do you know that guy? They took me to small clinic.
Akasema hapana, hawezi akaniacha chini nikiwa napata shida.
They carried me, took me to a small clinic, and I was vomiting a very, very dark place.
Hivyo alinichukua na kunipeleka hospitali ndogo. Mtu huyo baada ya kunisaidia kufika hospitalini, aliniacha na kuondoka.
So they took my phone.
Na baada ya hapo daktari alichukua simu yangu akaniambia nitoe password ili waweze kumpigia simu mtu ambaye yuko karibu na mimi.
They actually, no. They called, I couldn't even call. When the guys called my phone, the doctors told them, if you're waiting for this person, he's at the clinic, come.
Basi nikamwonyesha namba akapiga. Na baada ya simu kupigwa, madaktari wakaongea naye, wakamwambia kwamba nipo kliniki, waende. Na hali yangu ilikuwa ni mbaya sana.
They hurried up. They came to the clinic.
Hivyo walikimbia na kufika kwenye hospitali hiyo mapema. Walipofika hawakuweza kuamini walichokiona. Walinikuta nimetoa nguo zote huku nikiwa na garagara kitandani. Tumbo langu lilikuwa linaniuma sana na sikuwahi kuwa na maumivu ya tumbo kama hayo. Ilikuwa ni maumivu mabaya sana. Hivyo basi mume wangu alisema, mpenzi wangu, hapana, inabidi tukupeleke hospitali kubwa zaidi.
We need to take her to the hospital. I was taken from this hospital to another one.
Hivyo alinichukua kutoka hospitali hiyo na kunipeleka kwenye hospitali nyingine.
There they did no, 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 it's not.
Baada ya kunipima wakasema mbona sina tatizo lolote.
He carried me again, called for a taxi.
Akapigia simu taxi, tukaenda Mombasa.
We went to Mombasa, from Mtwapa to Mombasa.
Na wakati huo tunahangaika vyote hivyo, wazungu wamechanganyikiwa.
He was carrying the friend, the other Mzungu friend, carrying my slippers like this.
Viatu vyangu alikuwa amevishika mpenzi wa rafiki wa mume wangu, na huyo shemeji yangu alikuwa akitafuta taxi.
The girlfriend is the one who the taxi, the what, you know.
Yaani huwezi amini kwa namna alivyokuwa anahangaika mwanaume huyo, nilitokea kumpenda zaidi.
Oh, I fell in love with this guy from right that moment. I fell in love with that guy so much. So we went to Mombasa Hospital. Did some tests and all that, got some medication, came back to hotel.
Tulielekea kwenye hospitali kubwa Mombasa, tukapata dawa. Nilikuwa nikiugua sana, tukarudi hotelini na kulia usiku kucha.
I used to cry at night.
Ilikuwa ni hoteli ya kitalii.
It's a tourist hotel, guest house, full of tourists.
Yaani huwezi amini vyumba vyote vilikuwa vimejaa kwenye hoteli hiyo, kwa sababu ilikuwa ni msimu wa utalii.
It's a season for tourists. I'm crying, the whole hotel making noise all night.
Nilikuwa nikilia sana. Hoteli nzima ilikuwa inasikia kelele zangu usiku mzima, na nilikuwa nikilia kwa sababu ya maumivu ya tumbo.
The hotel manager told my husband, throw her out. He did not. He said, no. If he goes, I go.
Meneja wa hoteli hiyo alimwambia mume wangu anitoe kwenye hoteli hiyo kwa sababu napigia watu kelele, lakini mume wangu alikataa akasema, ikiwa nitamtoa huyu hapa nje, basi na sisi pia tutaondoka.
Amen. So later, they called my sister. My sister came for me. We went to the village and I got a very good doctor there who works at Jomo Kenyatta
Baadaye walimpigia simu dada yangu na dada yangu alikuja kunichukua. Tulirudi kijijini ambapo nilikutana na daktari mzuri ambaye anafanya kazi katika hospitali ya taifa ya Kenyatta, lakini pia alikuwa na hospitali yake ndogo kwenye maeneo nilipokuwa nikiishi.
National Hospital in Nairobi, but he has a clinic I in my village. So he got for me some injections and all that to top
Alinichoma sindano na matibabu mengine na maumivu yakaisha.
Down.
Hatukuweza kufanya harusi.
So yeah, we were not able to do the wedding.
Baadaye nilirudi, tulikaa kwa muda, kisha nikamsindikiza tena mzungu wangu kurudi kwao.
So when I came back later and we stayed for some time.
Kiukweli alitumia bajeti yake yote ya likizo kwa ajili ya kugharamia bili zangu za hospitalini.
I escorted him. He went back to his country. He spent all the money he had for the holiday on my hospital bills.
Baada ya yeye kuondoka, siku zilipita na akawa na mpango wa kurudi Kenya kuja kuishi kabisa.
He had to borrow from a friend. So the few days he spent the holiday, he went back, and now he planned to come back to want to come and live with me here.
Akaniambia kwamba alikuwa anataka kuja kuishi na mimi hapa Kenya, na mimi nilikuwa nikiendelea kumngojea.
I was still waiting for him.
Baadhi ya wasichana ambao ni marafiki zangu niliokuwa nao wakati huo walikuwa wakiniuliza, Betty, unapaswa kutuambia jinsi gani umempata mwanaume mzungu ambaye anakupenda kiasi hiki, na sio kukupenda tu, ambaye ana lengo hata la kukuoa.
Oh, some girls, the friends whom we had there, I got a lot of friends. They were like, Betty, you have to tell us how you got a white guy who wants to marry you. Because as some of us have stayed in this Mombasa for years, we have never had a serious white guy to marry us.
Kwa sababu baadhi yetu tumeishi hapa Mombasa kwa miaka na miaka, hatujawahi kupata wanaume wazungu ambao wana mapenzi ya kweli, ambao wana malengo hata ya kutuoa.
So they were surprised when this guy came back
Walishangaa sana alivyorudi mwezi wa 8, na mwezi wa 9 tukafunga ndoa.
in August. September, we got married. On 9th September, we got married. We catered for my family and all that.
Na alikuwa yuko tayari kuishi hapa miaka yote. Alikamilisha mpango mzima wa biashara zake.
He came here.
Yeye ni daktari, alikuwa daktari wa masaji kwa watoto.
He finished all the business he had.
Alikuwa daktari mzuri sana.
He's a doctor, was a massage doctor for kids.
Sidhani kama hapa Kenya kuna daktari mzuri zaidi wa masaji kwa watoto.
So a very good one. In Kenya, I don't think you can get such thing because there is even no that professional in Kenya, because there they deal only with the kids.
Yaani yeye alikuwa ni daktari mzuri sana na alikuwa akishughulikia watoto tu. Na hapa Kenya hakunaga kitu kama hiko. Hivyo kupata daktari kama huyo hapa Kenya ni vigumu. Yaani pamoja na upendo alikuwa akinionyesha kipindi hiko, huwezi amini kwa sasa nikimtazama au kumfikiria, ninamwona ni kitu tofauti na vile nilivyokuwa nikidhani.
Here in Kenya, we don't have such thing. So in Kenya, to get such a doctor is the best. But let me tell you, if you look at him today, you will not believe he is the one. It's something else. We got married and we wanted to stay here, but when we started a business here, it didn't do well.
Tulioana, tulitaka kuishi hapa, lakini tulipoanza biashara hapa haikwenda vizuri. Nikasema hapana, inabidi arudi Russia kisha na mimi anifanyie mchakato ili niende huko Moscow, Russia.
So I said, no, go back and I prepare for the document, you come to Moscow.
Hivyo ndivyo tulivyofanya.
That's what we did. I went to Moscow in January. I got my Russian visa and I went to Russia. That's where we got our firstborn. It was a very beautiful journey.
Nakumbuka nilienda Moscow, ilikuwa ni Januari.
He was very loving to
Nilipata visa yangu ya Urusi, nikaenda Russia ambako ndipo nilipojifungua mtoto wetu wa kwanza.
So, okay, we had cousins, eh?
Ilikuwa ni safari nzuri sana, ilijaa upendo na tabasamu muda wote.
That's the family we had. We had two cousins.
Tulikuwa na binamu wawili, nao walikuwa na familia zao pia.
They had their families also. And they were like so funny when we went to meet my cousins, they had never seen a black guy.
Walikuwa wanachekesha sana. Nilipokutana na binamu zangu, walikuwa hawajawahi kuona mtu mweusi. Basi walikuwa wanatazama mikono yangu, wote wakasema, Betty, mikono yako imekuwa kama mzungu.
So they look at my palms, they were like, Betty, you look like a Mzungu in your hands.
Hata kwenye nyayo za miguu yangu wanasema mimi ni mzungu. Nikamwambia hapana, Waafrika pia kuna sehemu za miili yao ni nyeupe, na ndivyo tulivyo.
I told them even my legs down there. They were like a Mzungu. But African, yeah, that's how we are. They had never seen a black guy.
They have never.
Never.
And they are grown up.
Yeah. Wow. Oh, they are grown-ups, man. They have kids, big kids.
When they saw you, they're like, what is that?
They were surprised. Yeah.
Hawajawahi kuona mtu mweusi, hawajawahi hata siku moja, na wao ni watu wazima sana.
Actually, they welcomed me very well.
Mume wangu akaniambia hawa ni watu wazima sana na wana watoto wakubwa, lakini walipokuona wewe walikaa chini na kujiuliza maswali mengi.
Yes. We didn't have parents. They were late.
Kiukweli walinikaribisha vizuri sana.
Yeah, so we used to live in our own place.
We had an apartment.
Na hapo ndani tukawa tunaishi peke yetu, mimi na mume wangu.
Thought we were living in our own house.
Lakini mume wangu alikuwa amewekeza sana Urusi, na ndipo nikawa mama mwenye nyumba.
And then I was a housewife.
Sikuwa na kazi, nikaanza kujifunza lugha ya Kirusi.
I didn't have a job, so I started learning Russian.
Unajua kipindi hiko nilikuwa na matatizo mengi sana ya kiafya, nilianza kudhoofika.
But now, in the course of that, I started getting, I end up healthy issues before.
Lakini nilipopata ujauzito, daktari wetu wa uzazi alituambia, unajua Betty anahitaji kupumzika kitandani kwa muda wote.
So when I got pregnant, our gynecologist told us, no, Betty needs a bed rest for the rest of 9 months.
Yaani nilitakiwa nikae bila kufanya kazi yoyote mpaka nitakapojifungua.
Because she may get a miscarriage if, jumping, blah, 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 and all that.
Lakini mimi nikaona, inawezekanaje mimi kukaa bila kufanya kazi? Ilikuwa ngumu sana kwangu kuamini. Hivyo basi, ikabidi niwe bed rest kwa miezi 9 yote.
It was very hard on me. So I got a bed rest for full 9 months. That then we got a very beautiful baby girl. Oh, yeah. And we named her Raisa, a Russian.
Hivyo tukapata mtoto mrembo sana na jina lake tukamuita Raisa. Ni jina la Urusi, linamaanisha paradiso.
It means paradise. She was our paradise. Yeah.
Alikuwa paradiso yetu, alikuwa mrembo sana na mwenye akili nyingi sana.
She was very beautiful and very sharp. Yeah.
Hivyo tulijaliwa mtoto wetu wa kwanza na nikaanza safari ya uzazi ambayo nilikuwa nikiitamani miaka yote.
So we got our baby and we started now. I started the journey of motherhood that I ever wanted. In Russia. I tell you, the funny thing is that all that time I stayed in Russia, I met only very few, I met very few black guys.
Wakati wote nilioishi Urusi, nilikutana na wavulana wachache sana wa Kiafrika. Kiukweli Urusi watu wa Afrika ni wachache sana. Nakumbuka Urusi ni nchi nzuri. Unapoondoka hospitalini, wanakupa nepi, wanakupa nguo za mtoto, unapata chakula cha serikali kwa watoto wanapokuwa wadogo.
Our African guys, very few. I remember where when this, Russia is a beautiful country, and they give you food for the kid, you go for the government food for kids when they are young.
Yaani kiukweli wanakia nzuri sana. Unapotoka hospitalini wanakupa vitu vingi mno. Na unarudi nyumbani ukiwa na furaha, huku umebeba mzigo mzito kutoka hospitalini.
When you leave the hospital, they give you diapers, they give you clothes for the baby, a lot of things. You go home like this.
The hospital.
The hospital. Yeah. And that's a big government hospital. I was like, okay. And then I was so happy.
Unajua utofauti wa mapenzi ya mzungu na Mwafrika.
At that time, we didn't have these things we have in Kenya, like very romantic guys.
Ngoja nizungumzie Kenya kwa sababu ndipo ambapo nina experience napo, ni kwamba mapenzi ya mzungu sio sawa na mapenzi ya Mwafrika.
Nowadays, people are romantic in Kenya.
Unajua Afrika unaweza ukawa na mpenzi lakini msiwe na zile outing, kupumzika sehemu, kununuliana maua, zawadi, kama hivyo.
We are seeing guys being romantic. They can take your partner out there, sit and relax, buy some flowers. There was nothing like this in Kenya before.
Lakini kwa wazungu hivyo ni vitu vya kawaida sana.
This is the time we came up with
So now you are shocked.
So now, in this guy I met, he's so romantic.
Basi mimi nilipofika Urusi ndio ulikuwa wakati wangu mwafaka wa kuenjoy mapenzi, maana nilipata mtu ambaye alikuwa akinipenda sana, alikuwa akiniletea zawadi za maua, kunitoa out.
He's like bringing me flowers, like very romantic guy. Hey, so I felt so much in love with my husband.
Yaani zawadi kwangu ilikuwa ni kama maji.
Eh? I don't want to say it is the Russian people.
Na naweza nikasema kwamba mume wangu alikuwa ananipenda sana kwa sababu yeye ni mtu wa Urusi.
That is obvious. They are very high-tempered people. If I may say that is true.
Na ukweli ni kwamba watu wa Urusi ni watu wenye hasira kali sana.
Even if they watch me, because they're going to watch this video, they're going to think they also watch me in my channel.
Nadhani hata kama kuna mtu alishawahi kuwa na mahusiano na mtu wa Urusi atakuwa anaelewa jambo hili.
They know they are very high-tempered people.
Na wengi wao pia wanafuatilia kwenye chaneli yangu ya YouTube ambayo huwaga naekaga vitu vingi sana na wanajijua wenyewe kama wana hasira sana.
Yeah. And so my husband was very high-tempered person.
Hivyo mume wangu na yeye pia alikuwa ni mtu mwenye hasira kali vile vile, japokuwa kuna wakati alikuwa yuko romantic sana.
Before, I myself was a very high-tempered person. So when I realized this, I cooled down and I just let him have his high tempers.
Kiukweli mimi pia nina hasira kali, lakini baada ya kugundua kwamba mume wangu ana hasira kali pia, nilijitahidi kupunguza hasira zangu na nikamruhusu kuwa na hasira zake.
And sometimes we would not even speak to each other for a week when he is high. I'll just him to be silent.
Na wakati mwingine tulikuwa tunakaa bila hata kuongea, inaweza ikafika hata wiki moja bila kuongea.
I'll cook for him, serve for him, we'll sleep in the same bed.
Na nilikuwa ninafanya hivyo nikisubiri hasira zake zipungue ndipo tuendelee kuongea.
It was funny. So when he was angry, I'll just calm down.
Na wakati wote huo nilikuwa nikimpikia na mhudumia kila kitu, tutalala kitandani pamoja.
Eh? But I came to a point, no, I don't want to do this anymore.
Yaani nilichokuwa nikifanya ni kwamba wakati yeye ana hasira, mimi nilikuwa nikijizuia na kushusha hasira zangu chini.
His high tempers have gone so much higher.
Lakini nikafika mahali nikasema hapana, sitaki kubeba mzigo huu tena.
I can't deal with this. So I told him, you know what, I need to go back to my country.
Hasira zake zilikuwa zimepitiliza na mimi nikashindwa kuvumilia. Hivyo nikamwambia, unajua nini mpenzi wangu, nahitaji kurudi nchini kwangu.
When we were in Russia, my husband never laid his hand on me.
Wakati tulikuwa Urusi, mume wangu hakuwahi kuinua mkono wake kunipiga, lakini tulikuwa na mabishano makubwa sana.
But we used to have very big arguments. And I'm like, that's when it reached to a point we don't talk to each other for a week.
Na ndio maana ilikuwa ikifika wakati tunaweza tukakaa hata wiki moja bila kuongea.
I was like, so what is this?
Hiki sicho nilichokuwa nikikitaka.
I don't want this kind of a family.
Ninachotaka mimi ni kurudi nyumbani.
This is not what I wanted. So I said, I'm going back to my country.
Tuliishi huko kwa miaka 3 na nusu na tulikuwa tukija Kenya kama likizo tu.
Said, we lived there for 3.5 years.
Alikuwa mtu mzuri sana.
Eh?
Alikuwa ananileta Kenya ili kuja kusalimia familia yangu kisha narudi Urusi. Hivyo baada ya yeye kusikia kwamba nataka kurudi nyumbani na nisiende tena Urusi, mume wangu alijisikia huzuni sana.
So when I decided to go back, my husband was, I think that thing affected my husband very much.
Nafikiri jambo hilo lilimwathiri sana kwa sababu mimi nilitaka kuishi maisha kama nilikuwa nikiishi Kenya.
Eh? Because for me, I wanted to live a life like I live in Kenya. Can have only holiday to us.
Kiukweli mimi nilitaka kuishi maisha kama nilivyokuwa ninaishi Kenya.
We will not have this I can have this in Russia.
Nikamwambia kwamba mimi nitaondoka. Kama yeye akipata likizo atakuja Kenya.
In Russia, I can't do anything. I don't
Sikutaka kubishana naye zaidi. Nikamwambia kwa sababu hata kama nikikaa Kenya naweza nikafanya biashara. Huko Urusi sikuweza kufanya chochote, lugha yenyewe sijui. Urusi nilikuwa mgeni na pia tulikuwa tukifuatilia document ili mimi niweze kuwa raia wa Urusi. Kiukweli jambo hilo lilikuwa likiniumiza kichwa sana, na ilikuwa imebakia wiki mbili tu ili niweze kuwa raia wa Urusi. Lakini baada ya kuona dalili mbaya kutoka kwa mume wangu, nikasema nitafanyaje kama nitayaacha haya mambo yakawa makubwa zaidi, itakuwa ni shida kwangu hapo baadaye, ukizingatia niko katika nchi ya watu na mtu mwenyewe ndo huyu. Nikasema hapana, inabidi nifanye kitu. Na nilikuwa nikiwaza hayo yote kwa sababu mume wangu alikuwa ni mtu wa hasira vibaya mno. Yaani anapokuwa na hasira unaweza ukashindwa hata kumtazama usoni. Mume wangu kiukweli ni mlevi mkubwa sana. Alikuwa hata mwenyewe akijijua na akisema kwamba yeye ni mlevi mzuri tu. Kuna wakati alikuwa anakunywa mpaka saa nyingine anapitiliza, lakini katika siku za kazi alikuwa anakunywa pombe kidogo tu, kwa sababu alikuwa analazimika kushughulikia watoto kwenye hospitali yake, kwa sababu alikuwa ni daktari binafsi. Na mara nyingi anaporudi nyumbani usiku anakunywa kidogo, kisha anachukua chakula, akishamaliza kula tu anaenda kulala. Na hiyo pia ilikuwa ni sababu mojawapo ambayo imenifanya nitake kurudi kwenye nchi yangu, kwa sababu ilifika mahali ambapo sikuona hata uso wake. Na ukizingatia tuko katika nyumba moja, tunalala pamoja, tunakaa katika nchi moja, lakini yeye anaondoka asubuhi saa 12 wakati mimi sijaamka.
Same house. He's leaving 6 o'clock. I've not woken up. And whenever I wake up, it's
Na kila ninapoamka kwa ajili ya kumwandalia vitu fulani, ananiambia nirudi kulala, nisimtengenezee kitu chochote kile, iwe ni kahawa wala mavazi yake. Ananiambia niache, atatengeneza mwenyewe. Alikuwa akiamka na kuandaa kila kitu chake, anachukua jagi, anaweka kahawa, anachemsha kidogo, anakwenda kuoga. Ndivyo mambo yalivyokuwa. Yaani mimi nilikuwa ni mtu wa kushughulikia mtoto tu. Kwa hiyo kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, nilikuwa nikikaa siku nzima nyumbani peke yangu, na muda mwingine alikuwa anarudi usiku sana, wakati huo nikiwa nimelala. Na mara nyingi nilikuwa nikiandaa chakula chake usiku, na nilikuwa nikiandaa chakula hiko mezani, nikiona kabisa huyu mpaka akirudi atakikuta chakula kipo cha moto, na kisha naenda zangu kulala. Wakati mwingine anaporudi ninasikia mlango ukifunguliwa na mimi ninaamka ili niweze kukaa naye. Wakati huo tukiwa na maelewano mazuri na nikiwa nimemsubiri mume wangu aje tukae wote, kuna wakati akirudi unakuta amebadilika kabisa. Kiukweli kukaa na mume wangu wiki nzima nilikuwa naona haina faida, kwa sababu nilikuwa nikimuona mara chache sana. Ilifika mahali alitaka kwenda kazini hata weekend kutokana na yeye ni daktari binafsi. Kiukweli tulivyofika hatua hiyo, nikamwambia hapana, ni lazima ubaki na sisi. Unajua mtoto anapokuwa mkubwa anahitaji kuwa pamoja na wazazi wake, baba na mama. Kwa hiyo mtoto ataendelea kukua bila kumjua baba yake kweli? Hivyo nikamkataza kwenda kazini, lakini mimi sikuwa nayapenda yote hayo, kwa sababu muda mwingi tulikuwa na majibizano yasiyokwisha, na kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, mambo nilikuwa nikiona yakizidi kuwa magumu. Ni kweli nilikuwa nahitaji kuwa na mume mzungu, lakini sikuwa nataka familia kama hiyo. Nahisi hapo ndipo nilipokosea kumwomba Mungu. Kwa hivyo nikasema nirudi. Alisema hapana. Alikasirika sana. Alikuwa amenitengenezea maisha mazuri tu, lakini visa vyake alivyokuwa akinifanyia vilinifanya nitake kurudi Kenya. Yaani kiukweli nilikuwa nikiishi kama malkia. Alikasirika sana kwa sababu na muda huo huwezi amini nilikuwa nimeshafungasha mizigo yangu ili kuweza kurudi Kenya. Tulikuwa tumefikia hatua ambayo nilihitaji tiketi kwa ajili yangu na binti yangu ili tuweze kurudi Kenya. Nikamwambia kama unataka kuja kutusalimia basi utakuwa unakuja kututembelea. Alikasirika sana, akachukua nguo zangu zote pamoja na mizigo na kuvitupa kwenye dustbin. Unajua ukiwa kwenye gorofa kubwa wakati mwingine unapaswa kutembea umbali mrefu mpaka ufike sehemu ya kutupia taka. Hivyo yeye alifanya hivyo.
And the gold and the jewels, we put them in the bag. I helped him to put in the bags to pack. Go drop them.
Nilighadhabika pia, nikamwambia, unadhani nataka kurudi Kenya kwa sababu ya hizi nguo zako ulizoninunulia? Hivyo na mimi nikamsaidia kuchukua mizigo mingine, nikamwekea kwenye mifuko na kwenda kutupa. Lakini kwangu nilitaka kurudi Kenya, na nikamwambia haijalishi, ninachotaka mimi ni kurudi Kenya.
Let's get some new clothes for you. We went shopping. I was like in a big
Baada ya hapo aligundua kwamba hakupaswa kufanya hivyo. Nilibaki bila nguo za kuvaa. Kesho yake akaniambia, Betty, samahani sana kwa kilichotokea. Twende nikakununulia nguo mpya. Tulikwenda kununua nguo mpya, nami nilikuwa nimevaa koti kubwa, chini yake nikiwa nimevaa viatu vya kawaida. Basi tukatoka ili kwenda kununua hizo nguo. Tulipotoka nje, marafiki zangu wakaniambia, Betty, umeanza kuvaa kama Mrusi. Nikacheka tu na kuwaambia wala msijali, hamjui kinachoendelea ndani ya nyumba yangu. Lakini tuliporudi nilimwambia hapana, lazima nirudi Kenya.
I want to walk because I can't walk. I'm going crazy in this house.
Nimeamua kabisa nataka kufanya kazi kwa sababu siwezi kukaa nyumbani hapa bila kufanya kazi, na wewe uko busy muda wote.
Although he's not mistreating
Sipati hata muda wa kukaa na wewe, kuongea na wewe, na pia unakuwa mkali sana kwangu.
Kiukweli nilikuwa nataka kurudi, japokuwa hakuwa ananifanyia vitu vibaya sana. Ni vile tu mambo madogo madogo kati ya mume na mke. Uvumilivu ulinishinda. Kiukweli kukaa peke yangu nyumba nzima, mimi pamoja na mtoto, bila mtu wa kuzungumza naye kwa miaka 3.5, nilihisi kama nimechanganyikiwa. Mara nyingi nilikuwa nikipiga simu kwa familia yangu huku nikilia. Niliwapigia simu marafiki zangu Kenya na kuwaambia nimechoka, nimekata tamaa kuishi Urusi. Hizi likizo za wiki 2 tu kwenda Kenya na kurudi hazisaidii, nahitaji kukaa Kenya, ndiko ninakostahili kuwa.
He said,
Mume wangu akasema tunakwenda Kenya sote kama familia. Mimi nikahisi kama ananidanganya. Akaniambia ni kweli, tutauza kila kitu tulichokuwa nacho huku na tutahamia Kenya kabisa kuishi. Nilidhani anatania kwa sababu nilimjua mume wangu. Sikuamini kama angeweza kuuza mali yote aliyokuwa nayo kule na kuja kuishi Kenya, lakini safari hii alikuwa ameamua kweli. Kwa hiyo tukakaa chini na kujiuliza, tukija Kenya tutafanya kazi gani? Tukaanza kufanya utafiti kujua ni biashara gani ambayo itatufaa zaidi tutakapofika Kenya. Tuliangalia ni biashara gani nzuri ambazo zinaweza zikafanya vizuri hapa Kenya ili tuweze kujishughulisha nazo. Hatimaye tukauza kila kitu na kuondoka Russia. Mwezi mmoja kabla ya kuondoka, nilimuomba mama yangu atutafutie kiwanja kizuri ambacho kinaweza kikatufaa. Mama yangu alitupatia ekari 2.5 karibu na nyumbani kwetu. Na nilipenda sana sehemu hiyo. Tulihamia kijijini kwetu na kuanza kujenga nyumba yetu.
Place so much. So we moved, went to my village. We started building our house. We started project, chicken project, everything.
Tulianzisha miradi mbalimbali kama vile mradi wa kuku, na mambo yalikuwa yanaenda vizuri sana, lakini ilibidi tusafiri mara kadhaa kwenda Russia kuchukua baadhi ya vitu tulivyokuwa tukihamishia Kenya. Wakati huo ujenzi wa nyumba yetu ulikuwa unaendelea. Na acha nikwambie jambo moja, unaposikia kwamba rafiki anaweza akawa sababu ya kubadilisha tabia, ni kweli, ni kweli kabisa. Wakati huo tulipokuwa tunajenga, rafiki mmoja wa mume wangu alikuja kututembelea. Walikuwa wamekutana miaka ya nyuma, lakini mimi sikuwahi kukutana naye. Alijuana na mume wangu kipindi mume wangu alipokuja Kenya likizo, na wakati huo mimi bado nilikuwa niko Moscow na mtoto. Huyo rafiki wa mume wangu alikuwa na asili ya Urusi na alikuja kutusalimia, lakini nilipoona tabia yake nilijua mambo hayatakuwa sawa hata kidogo. Ni lazima kutokee mvurugano kwenye familia yangu.
So this friend came to say hi to us.
Na kweli mambo yakaanza kubadilika. Alikuwa ni mtu wa kupenda sana pombe, kama vile Warusi wengi wanavyojulikana. Mume wangu alianza kunywa pombe mara tu tulipowasili Kenya. Yaani huwezi amini, alikuwa ananunua maboksi kwa maboksi ya vodka. Hii ni vodka ya bei kali sana, na huwezi amini mpaka wiki inaisha, basi pombe zote hizo anakuwa amemaliza. Kiukweli maisha yetu yakaanza kuvurugika hapo, na pia ulevi wake ulikuwa ndo sababu kubwa ya kugombana kila siku. Kiukweli huyo rafiki yake pia anaweza kuwa ni moja ya sababu ya mimi na mume wangu mpaka hii leo kutokuwa pamoja. Kiukweli alipoingia tu kwenye maisha yetu mambo yalivurugika.
Actually, this is his favorite. My husband's favorite.
Yes, yeah. Yeah. This company should look for him and
Actually, he drinks only the small ones right now because he doesn't have a lot of money. But he had a lot of money. He drank the big ones.
the big ones.
Yaani alikuwa anachukua package ambayo ina maboksi 12. Yaani kwa vodka chupa 2 tu ni nyingi sana. Na kabla wiki kuisha unakuta umemaliza zote, kisha wanatoka na kwenda kununua nyingine. Jambo ambalo lilikuwa likiniuma zaidi ni kwamba uchumi wetu ulikuwa mzuri, lakini sio kihivyo. Cha kushangaza, pesa ambayo alikuwa anatumia kununua pombe ilikuwa ni nyingi sana, mpaka roho ikawa inaniuma.
So all these bottles that you can see here, this what he brought home to drink. There are the rest which he leaves at the bar, you know. Oh, these are just the ones for bringing home.
All of them in his stomach.
All them, he drank all of them.
Why are you keeping them?
Actually, the reason why I'm keeping them, because I have never done any bottles he takes home. I want to put on the fence, you know. I'll only be remembering him with that. Keeping on the fence, at least for security.
And the sister people cannot for the security.
Yeah, that's what we remember.
Okay.
Mahali tulipojenga, watu walianza kutuibia. Tuligundua kuwa hata wafanyakazi wetu na watu wengine kutoka nje ya mradi wetu walikuwa wakiiba. Walikuwa wakituchukulia kuku wetu ambao walikuwa ni aina ya broiler, kisha wanawafunga kwenye mifuko na kupeleka sokoni. Tuliingia kwenye msongo mkubwa wa mawazo. Mume wangu akasema, haiwezekani, tunapaswa kuuza vitu vyote hapa na kwenda Mombasa kuishi. Nikamwambia kwamba haiwezekani tuwe ni watu wa kuuza sehemu kila siku. Nilishikilia msimamo wangu, lakini mambo yakaanza kuwa mabaya zaidi.
Tukaingia kwenye mabishano makali na mwisho wa siku tukaanza kupigana.
To settle for forever.
Yaani wakati mwingine tulipokuwa tukikaa tukipata mvinyo kidogo, tunaanza kupigana bila hata sababu ya msingi.
I would get to that point. We started having a lot of fighting now, physical fighting.
Yaani mambo madogo madogo sana yalikuwa yakitufanya tupigane.
He'd get drunk, and we would disagree on very simple things.
Yaani mabishano yalikuwa kama hapana, kitu hiki hatuwezi kuweka hapa. Mwenzako anasema hapana, kinatakiwa kuwa hapa. Basi mabishano madogo kama hayo yalikuwa yanasababisha mpaka tunaanza kupigana kabisa.
Like, no, we cannot put this thing here. No, we need to put this thing here.
Nakumbuka kuna kipindi alitaka kuondoka kabisa.
That's a disagreement that can bring even physical fight.
Na kipindi hiko alikuwa akiwasiliana na diaspora ya Warusi walioko Mtwapa.
I remember there was a time he was really wanting to go.
Kwa hiyo walitaka aende huko, lakini mimi sikutaka. Nilichukia Mtwapa. Huko hapakuwa mahali sahihi kwangu kulea mtoto wangu.
He was communicating with the Russian diaspora in Mtwapa.
Tulikuwa na mtoto mmoja tu wakati huo, lakini yeye alikuwa amedhamiria kuondoka.
So they wanted him to come here. But for me, I didn't want. I hated Mtwapa. I don't, this is not a place I can bring up our kid. We had one kid by then. But he was bent on leaving.
Na kipindi tunazozana, mara nyingi nilikuwa nikimwambia ukitaka kuondoka sitaweza kukupa pasipoti.
I was stopping him. He looked for his passport.
Na kumbe kuna siku pasipoti yake alikuwa ameiweka juu ya friji bila kujua.
He didn't see it. I always told him, I'm going to, if you dare to go, I'm going to give you your passport.
Alipokuwa anataka kuondoka, alidhani kuwa mimi nimeichukua na kuificha, lakini kiukweli sikuwa nimefanya hivyo.
Now he had taken that passport and put it somewhere else. He thought I did, which I did not.
Kwa hiyo akaanza kuitaka pasipoti yake, na alipoikosa alikasirika sana.
He had put it on top of the fridge.
Tukaanza kupigana na mtoto wangu alikuwa hapo.
So
Nakumbuka hatukuwa tumemaliza kujenga nyumba yetu ya ghorofa, tulikuwa tayari tumemaliza ya chini tu, lakini floor ya juu ilikuwa bado.
he started asking for it, and he got very angry, and we started fighting. And my kid was there.
Kwa hiyo tulitaka kuendelea kujenga polepole huku tukiishi ndani.
It was bad because when he started fighting, I remember we had not finished the upstairs house.
Nakumbuka kuna wakati alikuwa anapanda ghorofani na kutaka kujiua. Yaani ni kweli alikuwa anataka ajirushe kutoka juu mpaka chini.
We already built this downstairs, so we wanted to build the other one slowly when we are inside.
Nilijiuliza, watu wanaweza wakaliongelea vipi swala ile endapo atalifanya? Watu si watasema kwamba nimemuua ili nichukue pesa zake?
So I remember he went upstairs.
Unajua ndivyo watu watakavyosema ikiwa atajirusha chini.
Sometimes he would climb up to kill himself. He would throw himself down. I was like, what will people say? They will say that I killed this man here and to take his money. That's what people will say if he throws himself down. And our house was very high. That's that place he wanted to throw himself.
Nyumba yetu ilikuwa ndefu sana, na hapo ndipo alitaka kujirusha.
So I was like, what is happening?
Kwa hiyo mara nyingi ilikuwa nikikaa nikijiuliza, endapo akifanya hili tukio, ni nini kitatokea baada ya hapa?
I remember even calling my friends, at 4 o'clock in the morning.
Nakumbuka niliwapigia marafiki zangu, ilikuwa ni saa 10 alfajiri, nikisema kuwa mume wangu anataka kujiua, anataka kujirusha kutoka juu ya ghorofa mpaka chini.
Sasha wants to throw himself, Sasha wants to throw himself from the house. What will people say? Because they have killed him. So I remember the next day, all that, blah, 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 stopped, we listening.
Watu si watasema nimemuua. Nakumbuka siku hiyo ya tukio hilo, kesho yake mambo yote yakawa yamekwisha. Kesho yake aliendelea na pombe zake kama kawaida.
The next day, continued his drink, want to go.
Baada ya kulewa tu akaanzisha habari za kutaka kuondoka, akapanda ghorofani tena.
Got upstairs again.
The passport is nowhere to.
Yeah, I don't even know where it is. He started asking me for his passport. I followed him. We were talking. No, you cannot leave me.
Na wakati huo pasipoti yake haikupatikana na mimi sikuwa najua ilipo.
What will I do with the kid? I don't want us to go out of this place.
Wakati tulipoanza kuwa na maelewano kidogo, nilianza kumuuliza kuhusu pasipoti yake.
How will me and the kid survive? He's the one supporting us now. He was the sole support of our family.
Nilimfuata tukawa tunazungumza.
Yeah?
Nilipomuuliza pasipoti yake iko wapi, akasema hapana, hajui ilipo.
Although we were still here, he started doing businesses, but not doing the, okay, we started doing well before, but then all these things started, and we had a lot of customers, which is good.
Na mimi nikamwambia huwezi kuniacha, nitaishije na mtoto? Sitaki uondoke hapa. Ukiondoka mimi na mtoto tutaishije? Wakati huo yeye ndiye aliyekuwa anatusaidia kifedha.
But now all this brought a lot of handicap stress.
Ingawa tulikuwa tumeanza biashara na biashara zetu zilikuwa zinafanya vizuri mwanzoni, lakini baadaye mambo yaliharibika.
When projects were falling apart, when whoever we were employing, they started stealing.
Tulikuwa na wateja wengi sana hapo mwanzoni, lakini wizi ulipoanza kila kitu kiliharibika.
They were not looking after the livestock well. They started getting sick, dying, you know.
Miradi ilianza kushindwa kuendelea kwa sababu kila mfanyakazi tuliyemwajiri alianza kutuibia.
So it was headache. We had pigs, we had broilers, we had the ones for laying eggs, layers.
Hawakuwa wanashughulikia mifugo vizuri. Kuku walikuwa wanaanza kuugua na kufa, na hilo lilikuwa tatizo kubwa sana. Tulikuwa na vifaranga vingi sana.
Hey, man.
Tulikuwa na kuku wa nyama pamoja na kuku wa mayai.
My mom was controlling the farm. I told my mom, no.
Ilikuwa kazi ngumu kweli kweli. Mama yangu ndiye aliyekuwa anasimamia kila kitu, lakini alipoondoka kila kitu kilivurugika.
There's a lot of stress here. I didn't need to go back to the house. So when my mom went, she was the one holding all that.
Kiukweli mume wangu muda huu alikuwa ameziba masikio kabisa, haambiliki, ashauriki.
Everything fell apart. Because this, my husband, Sasha, we call him Sasha.
Alikuwa hajali chochote kile. Kazi yake ilikuwa ni kunywa pombe kila siku.
He was not taking care of anything. His work was drinking daily, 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 drinking.
Yaani kila siku alikuwa akienda kwenye mradi na kukaa muda mchache na kuondoka. Baada ya kufika hapo na kukuta kwamba wafanyakazi hawapo, alikuwa anachukua chakula kidogo anawawekea kuku, kisha anasahau kabisa.
He would maybe go check on this one, blah, blah, blah. When there are no workers, he took some food and then he forgets. I tried.
Nakumbuka siku moja, kama ilivyo kawaida yake, akilewa ni ugomvi.
I had opened that salon there. I mean, no, close it.
Siku hiyo alikunywa vodka nyingi sana, na baada ya kulewa tukawa tunaanza kubishana, kubishana, kubishana.
It's not bringing anything. Like, okay, when it brings a small, like $100 a month, which is that thing sat there.
Akaanza kunipiga. Kiukweli alinikaba hadi damu zikawa zinanitoka puani, na nilikuwa nikipiga kelele ndani ya nyumba.
I told me, no, that's not work. Close it. So I closed. I stayed home. Now, that day, I remember we had a very big fight. When I tried to talk to him, we were upstairs and I told him, no, I'm going to stop you, you don't go anywhere.
Nilikuwa nikilia watu waje kuniokoa kwa sababu alikuwa ameufunga mlango. Watu walikuja karibu kijiji kizima, lakini mlango ulikuwa umefungwa. Walikuwa wakitupa mawe kwenye mlango, maana hawakuweza kuingia ndani ya hiyo nyumba.
He felt my heart, but had he like, and you know, these Russians, they go to army when they are 21 years, like all the men.
Kiukweli kama mtu mwingine angeingia, sijui kama angetoka salama. Alikuwa mtu mwenye hasira sana. Baada ya hapo mama yangu alikuja aliposikia kilio changu.
So these are neighbors also there before.
Yeye yuko umbali wa takribani dakika 30 kwa kutembea kutoka kwake mpaka kwangu.
He was pissing my heart, my very heart.
Lakini kutokana nilikuwa napiga kelele, basi watu waliweza kumtaarifu na akaja.
I even pissed on myself. It was painful.
Kwa hiyo aliamua kuja na kushuhudia kilichokuwa kinatokea.
So, so painful. And I cried and cried. I told him,
Watu walikuwa wakiuliza,
don't know.
Hiki ni nini kinaendelea ndani?
He twisted me left him.
Mama yangu alifika akajaribu kufungua mlango, lakini kutokana na mlango ulikuwa umefungwa, aliamua kupita kwenye uzio, akaingia ndani na kujaribu kuvunja mlango.
I know where it is. I'll show you. I said, that time, I don't even know where it is.
Sasha alipomsikia mama yangu, kiukweli nilipiga kelele sana nikiomba msaada kutoka kwa watu waje kunisaidia, mpaka ikafikia hatua damu zikaanza kunitoka mdomoni.
He twisted me, got down. He strangled me. So he strangled me until blood started coming out of my mouth. And I was screaming in that house, people to come and help me, because I had locked the doors. I was screaming.
Ilikuwa ni hali ya kutisha. Wakati nilipojaribu kupiga kelele, alikuwa akiniwekea kitambaa mdomoni ili sauti yangu isisikike.
Ile duru ya you need help. People came. Almost the whole village. And the gate is locked.
Ilikuwa ni hali ya kutisha sana.
They were throwing stones and they cannot enter that house.
Yaani ilikuwa ni kama ndoto.
That Mzungu house, they cannot enter. You know, Sasha was very fierce person. Can you imagine?
Na kiukweli ilikuwa inaniuma sana.
All your friends, they think this your husband taking care of you.
Kwa sababu marafiki zako wanadhani kwamba una enjoy, unapata raha na ndoa yako kwa kuwa na mwanaume mzuri na mwenye upendo.
He's the best. You yourself, you know, me, myself, out have the best husband. And here, the whole village is in my house, coming to rescue me.
Lakini ndani ya nyumba ilikuwa ni balaa. Lakini huwezi amini, kijiji kizima kilikuwa kimejaa nyumbani kwangu na walikuja kwa lengo la kunisaidia.
I was so angry.
Nilikuwa na hasira sana.
So, so angry. To the point my mom entered that house.
Ikafika wakati mama yangu akaingia nyumbani kwetu, na baada ya mama kuingia ndani aliniachia.
I was so furious.
Na kutokana na mimi nilikuwa na hasira kali, ikanibidi nichukue panga.
He twisted me, I took a panga.
Tulikuwa kwenye ngazi wakati alipokuwa amenikaba, na alikuwa akiugeuza mkono wangu kwenye ngazi.
I remember before that,
Hivyo nilikuwa nikipata maumivu makali.
we were on the stairs when he was strangling me.
Na wakati huo kukiwa kuna panga hapo nyumbani, ilikuwa karibia na ngazi, na mimi nikaamua kuchukua panga.
He was actually twisting my arm on the stairs. There was a panga lying on the stairs.
Nikaanza kumtishia kwa sababu na mimi nilikuwa nina hasira. Na kwa kuwa muda huo alikuwa amenishika mkono wa kulia, nilitumia mkono wa kushoto kuchukua panga hilo.
We used to cut it coming from this from Moscow.
Nikalichukua na kumwambia nitakukata.
So he was twisting my arms were very, very painful.
Kama huamini endelea kunikaba, nitakukata.
So I said, maybe I'm gonna, to make him scared.
Yeye akawa ananiambia nikate, nikate.
I'm gonna cut you with this panga.
Lakini the way nilivyokuwa nikimwambia vile, aliendelea kunishika mkono.
So I picked it up with my left arm.
Sikuwa na uhakika kama ningeweza kumkata kweli.
He was twisting my right hand.
Unajua nilifanya vile nikidhani kwamba angeogopa.
I picked my left arm.
Na mambo yote hayo yalikuwa yakiendelea wakati mama yangu bado hajaingia.
I said, Sasha, I'm gonna cut you. Please, release my head. I thought he's gonna get scared.
Alipoingia ndo hivyo akaniachia.
He twisted me more.
Na aliponiachia niliweza kufungua mlango na yeye akaenda kujificha.
I don't even know how I cut his head. And that's when now he started struggling me.
Akaanza kusema kwa watu wengine kuwa nilikuwa nikimfuata na panga na nikitaka kumuua.
So if I try to scream, yeah, I can kill him.
Ndivyo alivyosema kwa watu wote wa diaspora ya Warusi waliokuwa hapa.
But I thought this is gonna stop him from all the twisting.
Alisema nilikuwa nimemshikia panga na kutaka kumuua.
I was even pissing on myself.
Lakini kiukweli wakati huo mama alipoingia ndani na aliponiachia, aliamua kuondoka na kwenda kujificha kwenye chumba cha kulala.
And when my mom came, he released me when he heard my mom's voice, and I opened the door and he ran to hide. He started telling other people I was running after him with a panga. I want to kill him.
Na mimi kutokana nilikuwa nina hasira, kweli nilimfuata na nikamwambia kwamba sasa ninakwenda kukuua.
That's what he told people even to all the Russians diaspora, or the Russians diaspora that was living here.
Na kiukweli ulikuwa ni mzozo mkubwa sana.
That is what Sasha told me.
Yeye akitoa maneno makali na mimi nilikuwa nikitoa maneno makali.
I was running after him with a knife. I want to kill you.
Nilikuwa nikimwambia kwamba nitakuua kwa hali ya ukali na yeye pia akawa anaongea hivyo hivyo.
But now this is what I did. When he went to hide in the bedroom, that's when I ran after him.
Lakini wakati mambo yote yanaendelea hayo, nikasema sawa, hizi zote ni hasira.
I said, I'm going to kill you now. You are killing me. Yeah, you are killing me. I'm going to kill you now.
Ninaweza kweli kumwacha mtu ambaye ninampenda kama huyu?
I smashed all the doors there.
Vipi sasa kuhusu mtoto wangu? Nitaweza kuishi vizuri na mtoto wangu bila yeye?
So I said, okay, I don't want to let this man go. I love this man. Or even how I'll just look at my kid. How am I going to survive? I know nothing, except selling clothes, and I've never done this here. I used to do that work in Mombasa.
Sina biashara yoyote zaidi ya kuuza nguo.
So I will just look at my kid. How am I going to bring up this white kid here?
Na hiyo biashara ya nguo sijawahi kuifanyia Mombasa. Nilikuwa nikimtazama mtoto wangu na kusema nitamlea vipi mtoto huyu mzungu katika maisha magumu, na wala sina njia yoyote ambayo inaweza ikanisaidia kupata pesa.
Because I'm left with nothing. Like, I've not even one job. I always depended on that man. I never took his money.
Na nilikuwa nikimtegemea mwanaume huyo. Sikuwahi kuchukua pesa zake, isipokuwa yeye alikuwa akinipatia tu kuweza kununua mahitaji yangu madogo madogo na pesa nyingine kwa ajili ya matumizi ya nyumbani.
I'll only maybe, for food, I'll be given by him. He will give me, oh, today is on Tuesday, it's a market day. He give me like, okay, take these 3,000 or 4,000, you market shopping for the week.
Alikuwa akinipa pesa siku ya Jumatatu ambayo ilikuwa ndio siku ya soko. Ananiambia haya, chukua hii 70,000 au 80,000, nunua vitu vidogo vidogo ambavyo tutatumia wiki nzima.
Things were very cheap in the So that's how I survived. That's how I was bringing up my family. He was the family man. He was the sole.
Vitu vilikuwa vya bei rahisi kijijini, na ndivyo nilivyokuwa nikilea familia yangu.
So he was really troubled. So that day he
Alikuwa baba wa familia, alikuwa mwanaume pekee alikuwa anatuhudumia.
took his bags, packed his bags.
Kiukweli familia yangu ilikuwa na vitimbwi kila siku, yaani mambo yalikuwa hayapoi kabisa.
He even packed some clothes outside the window. He took them, he was locking the bedroom and packed them.
Nakumbuka siku moja alichukua mabegi yake akayafua vizuri, akachukua baadhi ya nguo zake na kuzitupa nje ya nyumba, sehemu ambayo mimi nisingeweza kuona kirahisi.
Okay, he took the rest of the bags, went to his station and booked a ticket.
Alikuwa akifunga mlango wa chumbani huku akiwa anapaki vitu vyake, ili endapo mimi nitaenda kuingia hata kwa bahati mbaya nisiweze kujua kitu gani alichokuwa akifanya ndani.
I went to my work,
Baada ya hapo akabeba mabegi yake mengine Akaenda kwenye kituo cha mabasi na akakata tiketi kwa ajili ya safari yake kwenda Mombasa.
to Mombasa. I went to my workplace, and I was like, no, I still work. How am I going to survive?
Baada ya hiyo skendo yote, ikafikia wakati mambo yakazidi kuwa mabaya.
I don't want to afford to live in Mombasa.
Unajua kunywa pombe kulizidi sana.
I went to the bus station.
Yaani kila siku ya Mungu alikuwa ni lazima anywe.
I took his bag, brought it back to the workplace place and said, he went to the police station.
Baada ya mimi kugundua hilo, niliamua kwenda moja kwa moja mpaka kwenye kituo cha mabasi, nikachukua begi lake na kulipeleka sehemu yangu ya kazi, kwa sababu ilikuwa sio mbali sana na kituo cha mabasi.
We actually stole my bag. So the police called me. I told them the situation.
Yeye akatoka moja kwa moja mpaka polisi kwenda kushtaki kwamba mimi nimeiba begi lake.
So I was very angry. I could not even try to explain myself what was happening.
Polisi walinipigia simu. Kiukweli hasira zilinipanda sana.
So after all that scandal, relocated to Mtwapa, but now things got worse.
Sasa mimi nikasema, kama shida zote hizi ni kwa sababu ya kukaa huko kijijini, ngoja basi nimkubalie wazo alilokuwa nalo. Tulipohama kijijini, tukauza nyumba yetu kwa sababu ilibidi tu nikubali.
The drinking became too much. Eh? Every day drunk.
Sikutaka yeye aone kana kwamba mimi nilikuwa nataka vitu vyote alivyoniwekea pale, kwa sababu tu alikuwa amekuja kujenga Kenya.
When we left the village, we sold our house because I had to agree, because I don't want him to see like I want all these things that he made for me there, because he became even abusive verbally, and he was stealing my money and all that.
Nikasema ngoja niamue kufanya hivyo kuliko kupata matusi na mapicha picha kila siku. Na nilifanya hivyo ili asije akawa na maneno kwamba oh, ninamwibia pesa zake, mara nampangia mambo yake.
So I said, okay, just sell everything you want. It's your money.
Hivyo kanibidi nikubali.
As that's what he would say. It's my money, you know.
Nikamwambia uza kila kitu unachotaka, ni pesa zako.
So I say, okay, sell everything.
Baada ya kuuza ndipo tukaja hapa.
We came here and I asked him, can we build a house when we come to Mombasa?
Lakini sasa tulipokuja hali ikawa mbaya sana kuliko tulivyokuwa kijijini, maana ilikuwa kila siku ananipiga, kupigana kila siku.
Yes, we agreed that. But now when we came, it became very, very much worse than when we were in the village.
Kisha mtoto alikuwa hapo akishuhudia kila kitu.
A lot of beatings, a lot of fighting. And then the baby was there watching everything. And I remember a time after the last fight when the police took us, we wrote a statement, both of us, and the baby was taken by neighbors who were standing there, and she was sitting in the chair and was watching there everything, crying.
Nakumbuka siku moja tulipigana mpaka polisi wakaja kutuchukua kwenda kutoa maelezo vizuri polisi. Walituchukua sisi wawili na mtoto alichukuliwa na majirani. Na wakati huo wa ugomvi alikuwa amenikwida mikono yangu nyuma ya mgongo, na baada ya kunikaba kiasi hiko alikuwa akinipiga makofi.
I was lying on the ground. He had put my hands behind my back after strangling me, and he tied me up.
Kabla polisi kuja, alikuwa amenifunga mikono yangu nyuma na kunilaza chini, kisha alikuwa akitembea juu yangu. Kiukweli wakati huo damu ilikuwa imesambaa kila mahali kwenye nyumba hiyo.
When the police opened the door, it was leaked. He had tied my hands behind my back.
Hivyo nikaamua kwamba nimalizane naye tu.
He was stepping on me.
Na wakati huo huwezi amini, nilikuwa na mimba ya mtoto wangu wa pili.
He was stepping on my back. I was there and there was blood everywhere in the house. So I decided that's the day. And then I had already gotten pregnant for my second baby. Then this fight is happening, the last one.
Wakati mambo yote hayo yanaendelea, nikasema kimoyomoyo, mtoto huyu wa pili ndio wa mwisho.
Now I said it's all right. Now I'm pregnant and I'm being beaten like a dog.
Sitaweza kurudia tena ujinga niliowahi kuufanya. Inatosha. Mimi ni mjamzito na nimepigwa kama mbwa hivyo.
So, and he was so drunk. And so we went to the police.
Hivyo mimi nikapelekwa hospitali, na nilipotoka tu hospitali tukaachana.
I was there in the clinic. And when I came back, separated.
Kwa sasa mimi na watoto tuko hapa, lakini yeye nilishamalizana naye kila kitu.
I told him I don't want to live this kind of life because the first thing my daughter is getting, her stressed emotionally.
Kuna siku alinipigia simu na kuniambia mambo mengi sana. Nikamwambia sawa, kama unaweza kuishi na sisi hapa, basi unaweza kuja. Wakati aliopiga simu alitaka mimi niende Russia, lakini mimi nikamwambia hapana, sitaweza tena kuwa na wewe, labda tu uje huku.
She was like getting afraid to a point where he comes home, we are going to sleep, and so that we will not see him. And we pretend we are And yes, she was not sleeping.
Kumbuka tulikuwa tumetengana tayari. Nikamwambia unaweza kuja kuwa na sisi huku. Na nilikuwa nikifanya hayo yote kwa sababu sikutaka watoto wangu wakuwe bila kumjua baba yao.
So she was getting a lot of stress. So I said, no, enough is enough.
Nilitaka familia yangu isisambaratike.
I rented an apartment somewhere else. I left him. But now, whatever we had sold the house, he drank half of it.
Basi baada ya kumwambia hivyo, alikubali kuja. Tukaendelea tena na maisha.
And what we did when we separated, he asked me, you take half of what we sold the house.
Na wakati anakuja nilikuwa nimeshaanza kujenga, na tayari tulikuwa tumeshanunua shamba tena. Hivyo tukaendelea kujenga.
And me, I take the other half.
Lakini safari hii angalau alikuwa ameonywa na polisi kwamba asije akafanya tena kitendo kama alichokifanya hapo mwanzo.
We had two trucks. He took half of the, one truck, I took the small truck. So I said, it's my life and my daughter's life won't work.
Na kisha nakumbuka nilipokuwa karibu kwenda kujifungua, alianza kunipiga tena.
So we stayed an apartment for 3 months, but then I said, no, my friend came with to at least view that what is happening up your kids.
Nakumbuka kuna siku moja nilipokuwa nikikaanga nyama, alinipiga sana. Rafiki yangu alikuja kutoka mbali, alikuja kujua kilichokuwa kinaendelea kwenye familia yangu.
You are pregnant now.
Aliniambia, Beatrice, umerudiana vipi na mtu kama huyu?
Your another one. So I said, yeah, that's true.
Unaruhusu kweli mtu kama huyu awe sehemu ya furaha maisha yako?
Because he does not interfere.
Akaniambia achana naye kabla haujachelewa.
What am I going to do? So I relocated to where we are now, and I stayed in a small room, 4 meters by 3 meters.
Nikasema hapana, atakwenda wapi? Kwa sababu muda huo mali zote zilikuwa zimeshateketea. Mimi nikasema nitaendelea naye.
I rented it, toilet outside, very bad one, but we survived.
Nakumbuka nilikuwa na channel ya YouTube kabla ya familia, lakini baada ya kuoana kila kitu kiliharibika.
We sent them 1 year when I was building this house here, where we are now.
Kulikuwa na ugomvi mkubwa sana ndani ya nyumba hii.
But now, him, he finished everything, the books he left.
Aliunguza nguo zetu zote, vitabu vyetu na vitu vingine kwa sababu tu alikuwa amelewa.
So he called me and told me, oh, blah, blah, blah. I told him, okay, if you can survive with us in this place, remember we had already separated.
Kuna wakati alikuwa analeta wanawake wawili au watatu nyumbani kwangu.
You can come
Ndiyo, wanawake wawili, watatu, na mimi niko hapo hapo.
and join us.
Nikamwambia kwamba siwezi kuruhusu wanawake wengine kuja ndani ya nyumba yangu ambayo nilijenga kwa bidii zangu mwenyewe.
Because I wanted my family to grow as a family together. So when he came, we continued. I was starting to build.
Unajua nilikuwa napitia mambo magumu sana wakati tunajenga hii nyumba, na sina mahali pa kuwalea tena watoto wangu.
I already bought the blocks. I was starting to build. So we started building, but at least he had been warned by the police never to beating again and all that.
Natamani watoto wangu wapate sehemu nzuri ya kutulia ili wakuwe vyema. Nilijenga hii nyumba kwa ajili yao. Wakati nimefungua akaunti yangu ya YouTube, nilikuwa nikipata sana msaada kutoka kwa watu pamoja na mapato yangu ya YouTube.
And then I remember when I was about to go
Ndivyo nilivyokuwa
There's a day he
Kuna wakati wanaumwa, wakati mwingine wanakuwa wazima.
hit the dust kids, and I was frying meat.
Na huwezi amini, wakati huo nikaamua kuondoka, nikamwachia nyumba.
I was in the small room.
Na nyumba ilikuwa iko tupu, anaishi yeye na makahaba.
And the three and I was got bad. So I started him long distance, came to know what was happening.
Nikaanza kuishi peke yangu. Basi kuanzia hapo nikawa nimetengana naye.
She said to and she was telling Beatrice, you should never have welcomed such back into your life.
Yeye ana maisha yake na mimi nina maisha yangu. Anaishi kwake na mimi ninaishi kwangu. Niko hapa na watoto wangu na walea kama unavyoona.
You should be to his children.
Nipo nao kwenye shida na raha, na nitahakikisha watoto wangu wanakuwa katika mazingira mazuri, wanapata elimu nzuri kwa ajili ya maisha yao ya baadaye.
I said, where will you go? He doesn't have anything. So I said, okay, let's continue with life. We had a channel before as a family, but my husband destroyed it, and we separated.
Alikuwa akiniita mimi ni mwasherati. Hivyo ndivyo anavyowaambia watu. Kama unaweza ukaelewa lugha ya Urusi, ukienda kwenye chaneli yake utaona.
There was a time he invited his house.
Na yeye pia ana chaneli ya YouTube.
So I left. You can see there, we have some black pants, all clothes, our books, because he was drunk.
Basi humo kwenye chaneli yake ataniita mimi ni mwasherati na mwizi. Hakuna kitu ambacho sijawahi kushtakiwa. Na mimi ninachofanya ni kukubali tu kwa kila kitu.
I wanted to separate. I asked him, okay, let me stay in one place.
Kikubwa ni kwamba ukweli uko moyoni mwake.
In this house room, you stay in the other one. He refused. We had to separate. I had to leave the house, go with my kids to rent for 1 year.
Kiukweli nilimwomba Mungu ili niweze kupata mwanaume mzungu, na Mungu alinijibu ndani ya dakika 30.
I've rented for 1 year.
Lakini kwa kilichonitokea siwezi amini.
But I got tired. I said, I need to go back to my house.
Sijajua nilikosea wapi, lakini nahisi nilikosea kumwomba Mungu mume mzungu.
I don't need to pay rent. When I have a house that is being trashed, it was being trashed before I came back here.
Huenda ningemwomba mume mzungu ambaye atanipenda na kunijali na kuniheshimu siku zote za maisha yangu, huenda ningepata.
It was like hell.
Lakini mimi nilichoomba Mungu ni kupata mume mzungu.
If you go to my channel, my YouTube channel, you will see this. Everything is there. It was being trashed.
Kwa yeyote ambaye angependa kunisaidia kwa namna yoyote ile, anaweza kunipata kupitia namba zangu za simu ambazo zipo kwenye chaneli yangu mwenyewe.
I would come back cleaning, weeding, and all that. And that's how started stopped letting me come into the house because he started bringing women
Mawasiliano yangu yapo kwenye akaunti yangu ya YouTube ambayo unaweza kupata kwenye description. Chaneli yangu inaitwa Betty's Story from Kenya.
up two women.
Hilo ndo jina la chaneli yangu. Na mume wangu anahitaji msaada sana wa kimatibabu.
I'm like, I was doing 24/7. I'm like, okay, I don't have a problem with that.
Siwezi kusema kwamba kwa sababu tumeachana basi hana haja ya msaada.
But you know what? I need to come back to my house.
Hapana.
I can't let other women come and take over my house, which I built so much with so much hardship.
Kiukweli anahitaji msaada, lakini msaada anaohitaji ni wa kiafya. Ana matatizo ya kiafya na anahitaji msaada mkubwa sana. Hata marafiki zake pia wanalijua hilo.
I went through hell when we were building this house.
Kuna kipindi alirudi huku Kenya. Kwa sasa hivi nasikia yupo Kenya, lakini tulimshauri arudi Russia ili aweze kupatiwa matibabu, apone vizuri kimwili na kiakili, na aweze kuanza upya maisha yake.
And I have no place to bring my kids to grow up. I built this house for them, and
Namwombea Mungu apone.
I'm looking a house outside.
Alipata watoto wawili na mwisho wa siku aliamua kuondoka kwa sababu maisha ya nyumbani hapo hayakuwa mazuri hata kidogo.
I'm the one paying the school, doing the YouTube and getting the help and all the help that I get, and plus my YouTube earnings, they be able to afford to they are sick, they're healthy,
Mume wake alikuwa akinywa pombe kupita kiasi, jambo lililosababisha ugomvi wa mara kwa mara. Kwa bahati mbaya, changamoto hazikuisha. Mume wake aliendelea kufanya mambo yaliyomnyima Beatrice amani. Alikuwa mwanamke shupavu aliyekuwa na uvumilivu na ujasiri kupita kiasi, lakini kwa sasa yeye na mume wake hawako pamoja.
and the rent. When this house is empty, living with the prostitute, live under the same roof because of your effort is very important.
Akiwa kama mama, alipambana kulea watoto wake wawili peke yake, na anasema kwa sasa kwake maisha ni magumu sana.
Calling me a prostitute, I to live for my man. That's what he tells people. You go, he has a channel also.
Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, kutokana na kisa hiki, wewe una lipi la kuongea au una jambo gani la kumshauri Beatrice?
You go to his channel, you see if you understand the captions. He will call me prostitute, a thief. Anyone who would be interested, if you have listened to my story, anyone who would be interested to help me and my kids, I'm trying right now to make this better.
Katika maisha kila mtu ana simulizi yake, na mtu anapokuwa hai hana budi kupitia changamoto. Na kumbuka, kukutana na changamoto hakumaanishi kuwa wewe ni dhaifu.
It's supposed to be actually feeling down and up, but you go through because of all those stories.
Kwa hiyo, ikiwa unapitia majaribu na changamoto, fikiria kile Beatrice ambacho amewahi kupitia, mfano kama kuwa mvumilivu, kisha endelea kupambana na usikate tamaa hadi utakaposhinda changamoto hizo.
Anyone who would be able to would like to help me a little bit anywhere, anyhow, you can be able to reach me through my contact on my channel.
Mpenzi mtazamaji, una kipi cha kuongea juu ya kisa cha Beatrice? Tuwekee komenti yako ili tuweze kuijadili.
They are there, my contact in the description box of my channel, Betty's Story from Kenya.
Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili.
That's the name of my channel.
Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.